Msikilizaji, kwenye sehemu ya 7 ya simulizi yetu nzuri kwelikweli inayoitwa Nihukumiwe Tena. Tulipokuwa tumeishia katika sehemu iliyopita ni pale ambapo mahojiano alikuwa ananilea. Umeshinda jibu la kunipa, hii ina maana kwamba hata mlichokifanya hapa nyie hamkifahamu. Okay, achana nayo. Nchi yangu haiwezi kuwa salama kama itaendelea kuwa na eneo lile pale linaloitwa Paris. Haiwezi hata kidogo. Lile eneo halitakiwi kuendelea kuwepo. Waziri mkuu aliongea na kumshtua sana Robert Akazi ambaye aliinua kichwa chake kumtazama usoni waziri huyo. Hii kazi naiacha hapa mezani kwako. Fanya unavyoweza. Baada ya siku 10 tu sihitaji kusikia kuna eneo linaitwa Paris. Waziri mkuu aliongea huku akiwa ananyanyuka kwenye kiti alichokuwa amekaa. Alimpita Robert Akazi ambaye alijikooza kuweka kwa sawa. Waziri alisimama kumsikiliza alichotaka kuongea mtu huyo. Robert Akazi, je, alikuwa anataka kumwambia nini waziri mkuu juu ya kazi hiyo ya kuliondoa eneo la Paris, eneo ambalo kuondoshwa kwake kumewashinda marais wote waliopita madarakani? Leo hii waziri mkuu ambaye alikuwa yupo kwenye kiti hicho kwa muda tu eti anataka kuliondoa. Robert Akazi atasema nini? Basi njoo ungana na mimi hapa sasa katika sehemu ya 7, msikilizaji, nitakujuza. Mtunzi wa simulizi ni George Daktari SR. Inasimuliwa nami Director Owen kutokea hapa Simulizi Mix. Tuende pamoja kujua nini kilijiri. Kwenye kuumba kwetu mimi na wewe wote tuliumbwa wanaume. Tulikuja duniani kupitia wanawake na wanaume tofauti. Babangu sio baba yako na mamangu sio mama yako, hivyo mimi sio mtu wa damu yako. Mimi sio ndugu yako, lakini hata hivyo mimi ni mwanaume mwenzako. Na sisi wanaume hatuna tabia kutwishana gunia la misumari, maana vichwa vyetu mara nyingi vinakuwa na upara. Kama unahitaji kunitoa kwenye hichi kiti, unatakiwa kwenda moja kwa moja kwenye kauli na sio kwa kunipa kazi ambayo unajua fika sitoiweza. Usubiri ni feri ndio uje upate sababu za kunitoa madarakani? Hapana. Kama unahitaji kunitoa hapa nitoe, ila sio kunipa mzigo huo wa mavi nitakaposhindwa kuushikilia ninuke mwili mzima. Fanya hivyo sasa. Kwa sasa hivi una madaraka kuliko mtu yeyote yule hapa nchini, hivyo unaweza tu kuongea na IGP akakutafutia mtu mwenye uwezo zaidi yangu mimi, ukamweka kwenye hichi kiti alafu ukampa hiyo kazi. Mimi sipo tayari kabisa kuonekana mbaya kwenye hii nchi. Robert Akazi alimjibu waziri mkuu Bwana Edward Ngoya. Masikio yake yalikuwa ni kama vile hayasikii vizuri kile ambacho kilichosemwa na mtu huyo. Alisogea karibu yake na kumuomba arudie tena kile alichokuwa amekisema. Robert Akazi akarudia jambo hilo pasi na kuonesha wasiwasi hata kidogo. Waziri mkuu aliuma meno yake kwa hasira mfano wa simba aliyekuwa amemkosa swala aliyekuwa yuko upande wa pili wa mto. Kama nahitaji kukutoa, nikutoe? Yes. Go on. Okay. Kabla sijakutoa hapo kwenye hichi kiti, unataka kufanya ifuatayo. Uje na majibu ni wapi alipo rais aliyepita baada ya kutekwa. Pia uje na majibu kamili ni wapi alipo George Peter Mazinge baada ya kutekwa hapo jana. Bila majibu ya wapi walipo watu hao wawili, basi tutakuweka ndani mpaka utakapokuwa umepata jibu. Na kwa kosa unachokijua kuhusu walipo watu hao, basi nipo tayari kwenda ndani mpaka hapo mtakapopata majibu nyie. Mimi sina ninachokijua. Robert Akazi aliongea huku akionyesha mikono yake ishara ya mtu aliyekuwa amekubali kufungwa pingu bila kusumbua. Waziri mkuu alipiga teke kwa nguvu meza hiyo ya ofisi. Walinzi wake waliingia haraka sana baada ya kusikia kishindo hicho. Alimtazama Robert Akazi kwa macho makali kisha alitoka ndani ya ofisi hiyo akiwa amefura kwa hasira sana. Aliondoka na walinzi wake akiwa haongei chochote. Madam Ero na vijana wa Robert Akazi walipoingia ndani ya ofisi hiyo na kumkuta akiokota vitu vyake ambavyo vyote vilikuwa vimeenda chini baada ya lile teke lilikuwa limepigwa katika ile meza ya ofisi. Kuna tatizo gani? Hakuna tatizo, ila mimi na kiongozi wangu hapa tumeshindwa kuelewana kwenye maongezi yetu. Nini shida? Hakuna shida, ni kawaida kwa watu wanaofanya kazi pamoja kupishana kwenye kauli. Nadhani hasira zake zikishuka atanielewa juu ya kila kitu ambacho nilichomwambia. Sawa. Na kupigia sana na hukupokea hata mara moja, vipi? Kulikuwa na tatizo? Dr. Itondolo anaendelea kuniletea maajabu. Leo ametaka kumtafutia kijana wake anaitwa Sykes. Ananiambia kwamba nikimpata huyo kijana ndipo atatupeleka ilipo Black House. Shit. Inawezekana hata mwenyewe hajui ilipo, mbona anawazungusha namna hiyo? Na huyo kijana wake inasemekana kwamba alishakufa miezi miwili iliyopita. Sasa sijui kama anajua au hajui chochote kuhusu hili. Kama mmeshindwa kuambia kwa ustaarabu, mnatakiwa kuweza kutumia mbinu mbadala kuweza kumfungua mdomo wake. Mkiendelea naye hivi hivi, atataka hata kuwageuza ndipo awapeleke huko. Na kwa kuwa mnakubali kila We, hebu acha kauli zako za kishetani hapa. Hebu unajua kuwa George Peter Mazinge ametekwa? Robert Akazi aliongea na kumfanya Madam Elo kushtuka sana. Hizi zilikuwa ni taarifa ngeni kwake. Wakina nani ambao wameweza kumteka? Wamempata wapi? Hilo ameniambia waziri wakati akiwa anatoka hapa. Kaniambia kwamba nitafute ni akina nani waliomteka George Peter Mazinge siku ya jana. Shit. Kama ni siku ya jana basi watu wao tupo nao sisi. Tupo nao pale kambini na kuna mmoja ni mzima kabisa. Serious? Walivamia makao makuu ya polisi. Nilikuja hapa ili kuweza kujadili na wewe kama unaweza kuwafahamu wa watu. Madam Elo alimwambia Robert Akazi huko akiwa anamuonesha picha kwenye simu yake. Aliwapiga picha watu wao kwanza, walikuwa na miili mikubwa sana. Hivyo walionekanika kuwa watu wa kazi. Silaha walizokuwa wamekamatwa nazo zilikuwa ni za kisasa, hivyo walionekanika wanatoka kwenye kundi ambalo linajiweza sana kifedha. Wakifa wana mstari hapa shingoni. Wanawasiliana kwa kutumia ishara ya mkono wa kushoto, ndio huo ambao unaotumika kuwasiliana. Wana ulimi kipande kidogo sana mdomoni mwao. Ni watu wenye roho ngumu sana. Madam Elo aliwaambia Robert Akazi na vijana wake. Taarifa ilimshtua sana. Picha zilionyesha kila kitu. Kwa hakika taasisi kuu ya usalama ilionyesha uzembe wa wazi kabisa. Walishindwa hata kujua kama watu hatari kama wapo mjini wameingia na wanafanya matukio ya kutisha kama hayo bila hata kushtukiwa. Hapa sasa ndipo ninapoiona hatari. Watu wawili wanavamia makao makuu ya jeshi la polisi bila hata uoga wote. Tunatakiwa kuweza kujua wanatoka wapi hao watu na nani ambaye yuko nyuma yao. Kwa nini wamteke George Peter Mazinge? Inawezekana ndo hao hao walikuwa wamemteka na rais pia. No, hawawezi kuwa hao hao. Hapa kuna mawili. Hawa wanaweza kuwa watu wa Dr. Dionis Magobi au ni watu wa George. Hawawezi kuwa watu wa George. Walimshambulia binti yake pale kituo cha polisi. Halafu hao watoto wa George wanaonekanika kwamba sio binadamu wa kawaida. Huyu binti inasemekana leo amepigwa risasi na hajafa, kapigwa risasi kifuani na kuna mtu ameona kabisa. Usiwazungumzie hao. Tufanye juu chini kujua nani ambaye anawatumia watu hao kufanya haya matukio. Mimi akili yangu inawaza. Hao ni watu wa Dr. Dionis Magobi. Hakuna mtu mwingine ambaye anaweza kufanya hivi. Hakuna na hakuna. Dionis Magobi hawezi kutengeneza watu kama hawa. Watu hao hawajatengenezwa kwa siku moja. Hawa ni watu ambao wametengenezwa miaka mingi sana na wametumika kama vinavyotumika vifaa vingine. Hawana akili sawa sawa ndani ya vichwa vyao, na ndio maana unaona hawakuwa na uoga wowote ule kwenda eneo kama lile kufanya kicho walichokuwa wanakifanya. Pia hawajaogopa kumteka George Peter Mazinge. Kuna mtu nyuma ya hao watu nahisi kabisa ni yeye. Nani? Kimya kilipita wakati Robert Akazi akiwa anafikiria kuhusu mtu huyo. Madamu Elo, Daniel Nalisisi, Abalo, Nicola Karabatichi walikuwa wanasubiri kujua ni nani mtu huyo. Upande mwingine wa simulizi. Jamii kuna muda inanicheka. Miaka zaidi ya 50 bado naishi kwenye nyumba ya kupanga. Chumba changu ndo kama hivi unavyoona. Kina ile godoro dogo tu hapa sakafuni. Kijishuka juu yake na ndoo ile pale ya kuogea. Lile kule pembeni ni gunia la kuweka chupa za maji ya kunywa. Nikimaliza kunywa maji basi waga naweka mle chupa yangu. Zikijaa nafinya hivyo hivyo. Zilizofinywa zikijaa basi naenda kuuza. Unakula mara ngapi kwa siku? Nakula mara moja pekee. Kunapokucha mpaka ninazama uwaga na kunywa maji tu. Popote ninapoenda mimi niko na chupa yangu ya maji. Kwa nini naishi hivyo? Maisha mwanangu. Kipindi ambacho nilikuwa kijana mdogo na nguvu za kufanya kazi, niliandamwa sana na homa. Fedha nyingi nilizokuwa napata kwenye vibarua vyangu huko vigumu zimeishia kwenye kujiuguza tu. Niliwahi kununua vitu vya ndani lakini vyote viliisha kwa kuuza ili nipate pesa ya kujitibia. Kuna muda nilihisi kwenye hii dunia mimi nimeletwa ili kuwa mfano kwa watu namna jinsi mwanadamu anavyoweza kuishi kwa taabu. Fikiria, nilipotimiza tu miaka 45, homa sijawahi tena kurudi mwilini mwangu. Na miaka 9 hivi sasa toka nilipokuwa nimeugua kikohozi tu mara ya mwisho. Yaani sijaugua hata mafua ndani ya miaka hiyo 9. Na ndio maana vijana wanashauriwa kumwomba Mungu kuwaepusha maradhi hasa kipindi cha ujana wao. Kwa sababu kwenye ujana ndio wakati sahihi wa kuweza kutafuta. Ndio muda sahihi watu kuchuma na kujenga maisha yao. Hivyo wanashauriwa sana kuomba sana maradhi yapite kushoto kwenye afya zao. Lakini mzee, pamoja na maisha yako namna hii, bado hukosi pesa ya kununua kitabu cha hadithi? Ndio starehe ndio nayo hapa chini ya jua.
Nasoma riwaya mimi huwa naama na nakuwa kama shahidi wa matukio yote yaliyoandikwa ndani ya hiyo riwaya. Mimi naweza kukaa miaka hata 5 nikiwa simjui mwanamke, ila siwezi kukaa miezi 3 nikiwa sikijui kitabu kipya. Na kama mnavyojua binadamu sisi tumeumbwa katika namna ya ajabu kidogo. Mwanadamu anaweza kukosa pesa ya kula au pesa muhimu sana kwa ajili yake, lakini asikose pesa kwa ajili ya starehe yake. Hivyo hivyo mimi naweza kujichanga umo umo kwenye vijisenti vyangu ili tu nipate kitabu kipya. Na kabati pale vitabu ni vingi kuliko nguo zangu mimi. Okay, sawa sawa. Umesha nieleza matatizo yako yote. Na mimi naomba basi nikueleze matatizo yangu. Mwandishi wako mimi nimeoa na Mungu amenibariki kupata watoto wawili, mimi na mke wangu. Na binti mmoja wa nje ambaye nilimpata tu hospitali baada ya mama yake kufa baada ya kujifungua. Hivyo na watoto watatu ambao kwenye hii dunia wananiita baba. Kutokana na namna jinsi ambavyo kazi yangu zinaenda, nataka kuwa na majukumu zaidi ya hapo. Nataka kuwa baba wa watoto wengi zaidi. Lakini mke wangu hatakiwi kulijua hilo kwa sababu roho yake sijui ipoje yani. Na sijui ili yeye atalichukuliaje. Nitapata mtoto wa kike mmoja kila mwaka na mtoto huyo atakuwa ni mwanangu. Sasa nataka mimi na wewe tukubaliane jambo moja. Wewe ndio utakayekuwa kiunganishi changu mimi na hao watoto. Huduma zao zote zitakazotoka kwangu zitapitia kwako. Mimi nitakuwa mtu wa kwanza kwao na wewe utakuwa ni mtu wa pili. Naomba niahidi watoto hawa utawalea na utawapenda kama unavyojipenda wewe na nafsi yako. Sijawahi kuwa na mtoto halafu wakati ndio huu sasa umefika. Mimi nitabadilisha maisha yako na kila kitu. Wewe utakuwa mwanafamilia yangu kuanzia sasa hivi. Hivyo niambie tu kama utakuwa tayari. Nipo tayari, nipo. Francisco Ngozo alikumbuka makubaliano yake na mwandishi George Peter Mazinge. Ilikuwa ni miaka mingi imepita mpaka sasa hivi watoto hao ambao alikabidhiwa walikuwa wamekuwa na ndio hao ambao wakamatisha kwa watekaji ambao hakujua nia yao ilikuwa ni nini. Machozi yalikuwa yanashuka kwenye mashavu yake kila alipokuwa anakumbuka alimwahidi George kwamba atawalinda watoto kama baba mzazi wa watoto hao. Alishindwa kutimiza ahadi yake kwani baba mzazi hawezi kabisa kumkamatisha binti yake kwa mtekaji akiwa na akili zake timamu. Usiku huo aliendesha gari yake mpaka kwenye daraja moja refu ndani ya jiji hilo. Alisimamisha gari kati kati ya daraja hilo na kutoka ndani ya gari hiyo ilisikika sauti ya risasi. Mzee Francisco Ngozo alichukua maisha yake kujipiga risasi ya kichwa akiwa yuko ndani ya gari lake. Maisha hayakumtendea haki zama za ujana wake. Wanadamu wenye roho mbaya walimtenda vibaya zama za uzee wake. Francisco Ngozo aliona bora akapumzike japo hayakuwa maamuzi sahihi. Naona bana. Basi upande mwingine ndani ya Black House Druids hawakuwa na muda wa mapumziko. Muda wote macho yao yalikuwa yapo kwenye vioo vya kompyuta zao wakitafuta hao watu walioingia mjini na kufanya matukio bila uoga. Wanatoka wapi? Mona na Genesis walikuwa kando kwenye viti wakipokea taarifa kuhusu kila kilichoonekanika kuwa na msaada kwao na walikiandika. Uvamizi ni kama ulitokea ghafla sana na kuacha wakiwa hawaamini kama hata mtandao wao pia unaweza kuvamiwa. Mama anaendeleaje? Mona alimuuliza Genesis ambaye alikuwa amejinamia tu akiwa na mawazo mengi sana kichwani mwake, kiasi kwamba alijinamia hapo alipokuwa amekaa. Yupo salama, alikuwa anagoma kula toka jana, lakini nilienda kuongea naye na sasa hivi nimeambiwa kwamba ameanza kula. Afadhali kama ni hivyo. Vipi kuhusu hao ndugu zetu wengine? Tuliwapa taarifa na wote waliondoka kuelekea Tunisia huko. Mara kwa mara mzee aliniambia kwamba ipo siku mambo yatakuwa magumu, lakini sikuwahi kabisa kumuelewa. Hivi sasa namuelewa kwa nini alikuwa anasema vile. Ya, mambo yanakuwa magumu sana kama mtu anaweza kuingilia mifumo yenu ya mawasiliano. Nimeona mara kadhaa watu muhimu sana wakipotea kwa sababu tu mtu anaweza kuingilia mfumo wa mawasiliano. Ndio maana sisi tuna hawa watu hapa na tunawategemea sana kwenye kazi yetu. Baada ya yote kupita, nitaomba tukaishi mbali na hapa. Nimechoka mapema sana hizi kazi za heka heka. Ni lazima uchoke. Hakuna kitu kinachochosha mwili wa mwanadamu kama kukosa usingizi, hasa usingizi wa usiku. Sasa unapokumbana na hizi kadhia za kulala kwenye mabenchi au kuamshwa usiku, lazima utachoka mapema sana. Mona aliegemea kwenye bega la Genesis, wakaendelea kuongea kwa sauti ya chini kipindi ambacho Druids walikuwa wanaendelea kutafuta ni wapi watu wao walikotoka. OSP 11543D, andika hapo haraka sana. Sauti ya moja ya wataalamu wao wa kompyuta iliongea na kumshtua Genesis ambaye alikuwa ameshasinzia. Alimwomba arudie na hapo walipata neno OCP 11144D.
Hapo ndipo walipokuwa wanatoka watu wao. Haraka sana walikwenda kwenye ramani ya eneo hilo. Walilikosa kwani lilikuwa limeshabadilika jina ndani ya sekunde chache walizochelewa. Walichoka sana na kazi ilitakiwa kuanza upya kupatafuta. Kama ni hili eneo basi mimi nalifahamu. Hichi ni kiwanda cha zamani cha mafuta. Na hili eneo ni eneo la chini zilipo zile mashine za kuchakata mafuta ya mawese. Ni eneo ambalo nimewahi kwenda kuwakamata FMT. Kwa bahati mbaya walikuwa wameshanishtukia, hivyo nilimkamata kijana mmoja pekee. Kijana huyo naye hakuwa na msaada kwani ni mtu ambaye alikamatwa tu na kuingia huko kwa kazi maalum ambayo wanadai hata haikutimizwa. Ni eneo ambalo liliteketezwa na kikosi cha MIO. Na hisi ndio eneo ambalo wao wamekuja kulifanya kama maficho yao. Tukienda hapo mapema tunaweza kuwakuta. Kanali Beka aliongea akiwa ameegemea mlango wa chumba hicho. Wote waliokuwa ndani ya chumba hicho waligeuka kumtizama mtu aliyekuwa ametoa ufafanuzi wa eneo hilo lipo. Sasa ilikuwa ni wazi kabisa wapi walikotoka watu wao. Kazi ilibaki kwenye kuwafuata na kuonesha ubabe. Walikuja wenyewe huku kwenye ulimwengu wa babe, sasa ngoja waoneshwe na wao ubabe. Au sio bana? Basi unaambiwa Gary McKinnon, mtaalamu wa kusoma ramani na kuyafungua maeneo, alikifungua kiwanda hicho cha zamani cha mafuta ya mawese. Alipata picha za usiku huo. Eneo lilikuwa na kiza kwenye jengo lote la juu. Hapakuwa na mwanga hata kidogo. Alitafuta picha za pande zote za jengo hilo na kuziweka kwenye skrini kubwa iliyokuwa iko ndani ya chumba hicho cha kompyuta. Video kadhaa zikionyesha kuzunguka eneo hilo zilikuwa zinaonyesha pia. Hili linaweza kuwa eneo hatari zaidi hapa nchini. Hapa panaonekana kutoingilika kirahisi, hasa kama waliopo humu ndani wamepanga kutumia eneo hili kwa muda mrefu. Hii michikichi mingi ambayo imezunguka eneo hili inafanya eneo hili kuwa gumu zaidi. Kwenye hii miti wanaweza kufunga vifaa vyao ambavyo vitawapa taarifa kuna watu ambao wamekuja eneo hili na wapo kadhaa. Pia wanaweza kufunga silaha ambazo zinaweza kumshambulia mtu yoyote yule atakayetaka kuingia kwenye eneo hili bila taarifa yao. Kuwepo kwa miti 200 toka ulipo uzio wa nyavu wa kiwanda hiki mpaka ulipo ukuta wa majengo tayari unaongeza hatari kubwa kwa watu wanaotaka kuvamia. Juu ya hili jengo, kama atakaa mdunguaji mwenye kiwango kikubwa, basi anaweza kuangusha watu wawili mpaka watatu kabla hamjafikia ukuta wa jengo hili. Bado hatari inaendelea. Mkishaingia ndani, jengo hili kwa ndani lina kuta zilizochoka. Hivyo mtu anaweza kuwa upande wa pili wa ukuta na akapiga ukuta kwa risasi na ule upande wa pili ukapata madhara makubwa sana. Kwa kifupi tu, hili eneo linatakiwa kuwekwa fuvu. Mtu akiliona hata kwenye ramani tu basi asisogee kabisa. Gary McKinnon alitoa maelekezo kuhusu picha na video za eneo lile la kiwanda hicho kilichokufa miaka mingi nyuma. Kanali Beka alichukua kipande cha nanasi kwenye kontena dogo ambalo lilikuwa liko mezani. Mananasi haya yanayokuwa kwenye meza kama hizi ni yale machungu na yenye kuleta ukali mdomoni mwa mtu anapokula. Yanapotumika kwa ajili ya kuweza kumzindua mtu kama usingizi ulikuwa umemnyemelea, basi akila na kunywa maji anaweza akaendelea na safari hata kwa zaidi ya nusu saa. Kanali Beka alisogea mbele kabisa ilipo hiyo TV kubwa ambayo ilikuwa inaelea kwenye ukuta wote. Wengine walikaa kimya kumsikiliza kanali huyo ambaye ni komando mwenye uwezo mkubwa sana. Kabla hatujakurupuka na kwenda huko, tunatakiwa angalau kujua hawa watu ni akina nani na wanafanya haya kwa sababu gani na kwa muda gani. Tukienda kichwa kichwa tunaenda kupotea hapa. Na maisha ni kitendo cha kuishi mara moja pekee, yani hainaga ku renew life. Kanali Beka aliongea huku akiwa anajesha video ambayo ilionyesha eneo hilo kwa juu nyakati za usiku. Kutokana na maelezo ya mzee, alisema kuna watu watatu. Wa kwanza ni Robert Yakaz, huyu ni wa TMIA, na wa pili ni Madam Elo, yule wa MI0, na watatu alimpa jina la mtu A. Alisema watu hao watatu wote kwa pamoja wana mpango wa kumuua baada ya siku 390 kupita. Anasema mpango huo yeye alikuwa na ufahamu na anafahamu walikuwa wanaandaliwa watu kwa ajili ya kuja kufanya mauaji yake. Kitu kimoja ambacho alikuwa hafahamu ni huyu mtu A, inasemekana kwamba hajulikani mpaka leo. Genesis alitoa alichokuwa na kifahamu na kuongeza kwenye meza ya majadiliano. Kwa maelezo ya baba, ni wazi kabisa kwamba hawa wanatoka kwa huyu mtu A. Kweli kabisa.
Kama alisema huyo mtu ni hatari sana, basi hao ni watu wake. Hakuna mtu mwingine ambaye anaweza kuwa na watu kama hawa. Hawa watu ni hatari kweli kweli, kwa sababu hata ukiwasogelea wananuka damu za watu. Sio watu, ni majitu na wanatisha, japo sijabahatika kuweza kuziona sura zao. Hivyo tunatakiwa kuwa na tahadhari kubwa sana. Dr. Christine aliongea huku akiwa anapiga hatua kuingia ndani ya chumba hicho. Wote walimgeukia naye alisonga mbele kwenda kukaa kwenye kiti. Kwa kuwa watu wawili wanashirikiana na huyu mtu mmoja ambaye hajulikani, basi hao wawili watakuwa wanamfahamu huyo mtu. Tuwakamate hao halafu hayo mengine ndio yatafuata. Dak ameamua kuchangia baada ya kuona yeye na Gonzalez walikuwa wako kimya peke yao. Gonzalez au Gomes alijikooza na yeye ili kuweza kuchukua nafasi ya kuongea chochote. Kwa kuwa aliyetushambulia hatumfahamu, basi nadhani kwamba tufanye tunavyoweza ili kuweza kuwafahamu watu hao pasi na kuwagusa watu hao. Dr. Christine ana picha za hawa watu. Tutafute tu historia zao tuone walitoka wapi na walifanya nini mpaka hatua ya mwisho kufikia hapa walipo sasa hivi. Tukienda kuwagusa watu hao tutaingia kwenye vita na pande tatu. Pande ya kwanza itakuwa ni jeshi la wananchi, na pande ya pili itakuwa ni taasisi hizi za usalama, na pande ya tatu itakuwa ni hawa tunawatafuta. Mzigo utakuwa mzito sana upande wetu na tunaweza kujikuta tukiwa tunapotea kizembe sana. Kama tumeamua kuchagua kuwatafuta hawa watu, basi tuwatafute kweli kweli. Kiongozi tayari yupo mikononi mwao, hatujui chochote kile ambacho wanataka kumfanya. Leo wametoka kuwachukua hawa watoto wake, kesho hatujui wataamka na nini vichwani mwao. Tunataka kuweza kuchangamka na kujua ni nini ambacho kitafuata hapo mbele, na sisi tukiwekea ulinzi na pengine kuwapata kabisa. Gomes aliongea na kila mmoja alikubaliana na maneno yake. Kiujumla walikuwa ni kama vile wamechanganyikiwa, kwa sababu kila mmoja alionekanika kuzunguka tu kwenye maneno yake. Na kama mna uoga ndani yenu, niendelee kufuatilia. Hapo kwenye hilo eneo utaenda mimi na TXO. Na kama kuna mtu mwingine atakuwa tayari kujitolea kwenda huko, basi ataongezeka kwenye kundi letu. Kesho jioni tutaenda huko na usiku tutavamia hapo kuona kama hiyo ndio kambi yao halisi au wamejihifadhi tu hapo kwa muda. Kanali Beka aliongea na kuwashangaza wenzake. Yeye kwa upande wake aliona kwamba wasiendelee kuzunguka, yeye na TXO wataenda huko wakati wakiwa wanaendelea na uchunguzi wa chini kwa chini. Basi bwana, TXO, Zureia, Carlos na DJ walifanikiwa kumchukua Angela na kijana wake ndani ya hospitali ya Mago. Walifika hospitalini pakiwa na heka heka. Mlango mkubwa wa nyuma ya hospitali hiyo ndio ambao alikuwa ameutumia kuingia na kitanda cha mgonjwa ambaye alionekanika kuwa mahututi. Walinzi wawili walisaidia watu hao ambao walikuwa wamevaa mavazi ya kama daktari kupandisha kitanda hicho kupitia njia ya dharura. Waliondoka walipoona kwamba wameshawafikisha kabisa huko juu. Carlos alikijua vizuri chumba alichokuwa amelazwa Angela. Kadi yake ya bandia ambayo ilikuwa inafungua milango mingi ilikuwa iko nyuma ya kasha la simu yake. Alitoa na kufungua mlango huo. Waliingia humo ndani na Angela aliwashangaa sana. Wakati anataka kupiga kelele, Zureia alivua sura bandia ambayo ilikuwa iko usoni mwake. Alimtambua haraka sana kwa sababu alimuona mara nyingi akiwa yuko na George. Zureia alijitambulisha kisha alimwambia Angela anatakiwa kuweza kuondoka hapo, waelekee mahali salama kwa ajili yake na kwa ajili ya mtoto wake pia. Angela hakukataa, alitoka na watu wao ambao walikuwa wamevaa mavazi ya kidaktari na kutoka nao. Dija ambaye alikuwa amejibadilisha kila kitu na kuvaa kama muuguzi wa hospitali hiyo, basi ungeweza kusema alikuwa ni muuguzi mrembo zaidi kuwahi kufanya kazi ndani ya hospitali hiyo kubwa zaidi nchini humo. Waliondoka hospitalini hapo bila watu kugundua kama mwanamke huyo ambaye alikuwa yupo kwenye chumba cha VIP aliondoka na watu. Dr. Mago alikuwa amekaa na timu yake ya ulinzi ya hospitali hiyo, walikuwa wanapitia video na ndipo walipofanikiwa kuona matukio hayo. Kumekuwa na matukio mawili ya kutishia usalama wa maisha ya watu, tena ni ndani ya siku 30 tu. Muda wote Wizara ya Mambo ya Ndani wanaweza kuifungia hospitali yetu kutokana na kutokuwa sehemu salama kutoa huduma kwa jamii. Katibu mkuu wa hospitali hiyo alimwambia Dr. Mago ambaye akili yake bado ilikuwa haijakaa sawa. Alijifikisha uso wake kisha akakaa vizuri kwenye meza yake na kumuomba katibu wake huyo arudie kile alichokisema, maana wakati akisema mara ya kwanza alikuwa yuko mbali sana. Matukio ya kuhatarisha maisha ya watu yametokea mara mbili ndani ya siku 30. Wizara ya Ndani kupitia jeshi la polisi watafika hapa siku sio nyingi kwa ajili ya kuifunga eneo hili. Hawezi kufanya hivyo. Hapa tunatoa huduma kwa idadi kubwa ya watu. Hospitali hii inategemewa kwa ukanda huu wa Afrika Mashariki kwa miaka sasa. Haya yaliyotokea kwa kuwa sisi hatuhusiki nayo, hivyo hawana sababu ya kuweza kuifungia hospitali.
Labda kama watakuwa na sababu zao zingine, ila kama ni hizi hizi basi watakuwa wametuonea sana. Sisi ni taasisi kubwa sana ya kutoa huduma za afya. Wakitufungia sisi wamefungia huduma za afya kwa nchi nzima. Dr. Mago aliongea huku akiwa anachukua vitu vyake na kuondoka. Upande mwingine wa simulizi, ina maana katika hii nchi yote au katika marafiki zake wa karibu au katika wale ndugu zake aliowashirikisha kwenye hili au hata wale washauri wake wa masuala ya kikazi, hakuna hata mmoja ambaye alioteshwa kuwa kitabu hiki kitakuja kumharibia maisha. Au basi angezungumza na mimi, mimi ningeweza kumzuia, ningemwambia kwamba anachokifanya kina faida kwa taifa ila kina hasara kubwa sana kwa familia yetu. Kitabu hiki kimekuja kubadili kila kitu kwenye maisha yake. Mtu ambaye alikuwa na uwezo wa kutembea popote kwa amani hivi sasa hajui hata wapi anaweza kupenya bila hata kupigwa risasi. Kwa hakika watu wakikupokonya uhuru wamekupokonya kila kitu kwenye maisha yako. Naonea huruma sana watu wote ambao watapatwa na madhara kutokana na vita ambayo imeanzishwa na hichi kitabu. Naomba mtoto nimshike. Sasa Mama Edo alisikika akiongea mbele ya watu sita waliokuwa mbele yake. Carlos alichagua kumleta Angela na mwanae kwa Mama Edo. Aliamini mikononi mwa mwanamke huyo na ndani ya eneo la Pali ilikuwa ni sehemu salama zaidi kwake kumlea mtoto wake. Namna Mama Edo alivyokuwa amempokea iliwashangaza sana. Ilikuwa ni mara yake ya kwanza kusikia kwamba George Peter Mazinge alikuwa na mwanamke nje ya ndoa yake na ndiye huyo aliyezaa naye mtoto. Hakuonesha kushangazwa wala kushitushwa na habari hiyo. Ndio kwanza alikilaumu kitabu cha hayawezi kutokea nchini kwetu, kisha akaomba kumshika mtoto. Angela alimkabidhi mtoto mikononi mwa Mama Edo ambaye tabasamu lake la uzeeni lilikutana na mtoto ambaye alikuwa ananyonya kidole chake huku akicheka cheka. Namna anavyotikisa kichwa chake na kuzungusha macho yake ananikumbusha mbali sana. Mwanangu wa kwanza alikuja na sura hii, hata namna ambavyo anavyonitazama. Kauli iliyokuwa imejaa upendo uliopitiliza kutoka kwenye kinywa cha Mama Edo ilipita mpaka ndani kabisa ya moyo wa Angela na akabaki anamshangaa mwanamke huyo. Wote walikuwa kimya wakiwa wanamsubiri Carlos kuongea chochote. Carlos alikuwa kimya kwanza kupisha tukio hilo la Mama Edo kumshika mtoto wa mchepuko wa mumewe. Unaitwa nani? Mama Edo aliongea huku akiwa anamshika vizuri mtoto na kumtoa nguo ambayo alikuwa anaivuta kuelekea machoni mwake. Naitwa Angela Makpo. Ni haishangazi kuona mume wangu alivutiwa zaidi na jina lako kabla hajakupenda na uzuri wako. Umebahatika sana. Umeumbwa ukaumbika mke mwenzangu. Kisha wazazi wakajua kukupa jina lenye bahati. Karibu sana. Kuanzia sasa hivi mimi ndo ngao yako kwenye haya majanga ambayo ametuachia huyu mwanaume. Mnaweza kwenda sasa. Huyu ameshafika kwenye mikono salama. Mama Edo alizidi kuwashangaza. Hata wao hawakuzani kama inaweza kuwa rahisi namna hiyo. Hata Angela mwenyewe alikuwa haamini amini kama eti amekubalika kirahisi namna hiyo. Bado hakutaka kurudi nyuma, alichotaka ilikuwa ni usalama wake tu na mtoto wake mpaka siku ambayo atafanikiwa kukutana na George Peter Mazinge. Baada ya Mama Edo kuambia waondoke, basi waliingia kwenye gari na kuaga kwa kupunga mikono. Angela alikuwa anabaki ndani ya Paris kwa ajili ya usalama wake na wao walikuwa wanaenda kwenye majukumu yao. Carlos aliendesha gari taratibu mpaka walipotoka nje kabisa ya Paris. Wote walikuwa kimya ndani ya gari hiyo kwa safari yote ya kurudi kwenye maficho ya TXO. Gari liliingizwa ndani ya banda lililokuwa liko nyuma ya nyumba hiyo, na lilipokuwa jaba kubwa la taka ndipo ilipokuwa njia ya kuingia kwenye maficho yao. TXO alisogeza jaba hilo, akasogeza maranda ambayo alikuwa yako hapo. Alitoa funguo akafungua kufuli kwenye mfuniko. Ulikuwa ni mzito kweli kweli, lakini alifanikiwa kuweza kufungua. Piteni hapa. TXO aliwaambia wenzake. Carlos na Zureia walipita hapo. Aliyebaki kufuata alikuwa ni Dija ambaye aligoma kwenda huko chini. Wewe unagoma? TXO aliongea huko akiwa anamkamata kwa nguvu mkono wake na kutaka kumlazimisha kuingia huko chini. Dija alijitikisa huku akionekanika kutoafiki kabisa kupita huko chini, wakati ambao Carlos na Zureia walikuwa wameshakwenda ndani. Wewe unaenda wapi? Mimi siwezi kabisa kufuatana na watu ambao siwafahamu. Dija aliongea huku akiwa anatikisa bega lake. TXO ambaye alikuwa anataka jambo hilo lifanyike haraka aliona mwanamke anataka kumchelewesha. Shida nini? Mnapita hapa na tunakutana ndani. Alafu mbona sikuelewi? Ulisema kwamba umenifuata ili unipe kazi ambayo itanilipa pesa nyingi zaidi ya zile ninazopata kwenye kamari. Kazi yenyewe ndio hii. Unataka pesa kiasi gani? Kiasi cha pesa ninachotaka hakipo kwenye tarakimu wala hakipo kwenye kiasi ambacho kinaweza kutamkika. Hivyo hata kama nikikutajia hutaweza kabisa kunipa. Nitakupatia hiyo pesa. Wewe niamini mimi.
TXO aliongea kwa sauti ya chini sana. Dija alimtazama TXO machoni mwake. Alitikisa kichwa kuonesha kuwa amekubali kupita kwenye njia hiyo. Wakati anataka kupiga hatua kusogea, TXO alionyesha ishara ya mwanamke huyo kusimama hapo hapo. Usisogee zaidi. Nasikia harufu ya mtu anayenukia damu za watu. TXO aliongea kwa sauti nzito na kumfanya Dija kushtuka sana mpaka akawa anatemeka. Pua za TXO ziliweza kunusa harufu hiyo ya kutisha, harufu ambayo mtu hatari yeyote akisikia basi anakuwa anatambua karibu na maeneo hayo kuna mtu mbaya, mtu ambaye anachukua roho za watu mpaka wasiokuwa na hatia, na ndio hao wanaomwachia harufu hiyo mbaya na ya kutisha. TXO alimuonesha kwa ishara Dija atambaye na kuingia kwenye ile njia ya kwenda kule chini kwa kuwa ilikuwa na ngazi. Dija alifanya hivyo na kunyata taratibu. TXO alitambaa kwa magoti na kujificha ubavuni mwa gari. Alipokaa hapo aliweza kuona kivuli cha mtu ambaye alikuwa anachungulia dirishani. Mtu huyo alichungulia kwa dakika kadhaa kisha alionekanika kutoka hapo. Hatua zake zilisikika zikifuata mlango wa banda hilo kubwa la mbao. TXO kwa kasi alinyanyuka na akafunika ule mfuniko kisha akasukuma maranda ya mbao na kufunika eneo hilo. Pau pau. Risasi za gobole zilivunja kitasa cha banda hilo baada ya mtu huyo kuonekanika kuhangaika sana kufungua mlango huo, lakini ilishindikana kufungua. TXO alikuwa amejificha mbele ya gari. Aliona kivuli cha mtu huyo mwenye mwili mkubwa akiwa anaingia ndani ya banda hilo. Taratibu mtu huyo alianza kupiga hatua kwenda mbele ya gari alipokuwa amejificha TXO. Swali ni kwamba nini kitaenda kumkuta TXO anapokutana na watu hao kwa mara ya kwanza? Basi bado tupo msikilizaji katika sehemu ya 7 ya simulizi Nihukumiwe Tena iliyotungwa na mtaalamu George Daktari na kusimuliwa nami Director Owen kutoka hapa Simulizi Mix. Endelea kubaki na mimi kujua nini kilijili katika simulizi hii nzuri iitwayo Nihukumiwe Tena. TXO alikuwa anamhesabia hatua mtu huyo. Alipopiga hatua moja naye alipiga hatua nyingine hivyo hivyo. Alifanya kwa umakini mkubwa sana, kwani bunduki iliyokuwa kwenye mikono ya mwanaume huyu ilikuwa na uwezo wa kuweza kumbadili jina dakika 0 tu. TXO alizidi kupiga hesabu kali zaidi kichwani mwake. Hakuruhusu hofu imtawale hata kidogo. Umakini lilikuwa ni jambo la kwanza kabisa kichwani mwake. Hapa alikuwa anatetea uhai wake. Pau pau. Mtu huyo alishambulia na kupiga makopo ya rangi yaliyokuwa yako upande aliyokuwa TXO. Ndani ya bunduki yake alibakiwa na risasi mbili ambazo TXO alizipigia hesabu kali sana. Aliibuka ghafla na wakawa wanatizamana. Jitu hilo liliachia risasi mbili akajikuta anatoa banda baada ya TXO kuzama chini kabla ya kidole chake hakijafanya maamuzi. Alipigwa miguu kwa nguvu baada ya TXO kupita chini ya gari na kumpiga wakati akiwa anachomoza kwa ustadi mkubwa sana. Alienda chini lakini alijizuia kwa mkono mmoja kisha akamtazama mtu ambaye alikuwa mbele yake. Alitupa silaha ambayo ilikuwa iko mikononi mwake na kupanga mikono yake. TXO alimshukuru Mungu kimoyomoyo kwa kuwa na huruma na yeye. Jitu hilo lilikuwa limejichanganya kutaka kupigana na mtu huyu. TXO aliukaza mwili wake kisha alimwendea kwa ngumi kali kweli kweli. Akiwa hewani kwa kasi alirudishwa na teke la nguvu mpaka kwenye mlango. Aliubamiza mlango wa banda hilo ukajifunga. Kwa uzito aliokuwa nao na kasi aliyokuwa ameenda nayo kwenye mlango huo, ilibaki kidogo tu aondoke nao. Alipogundua jitu hilo lilikuwa na kasi na lilikuwa lina nguvu mno, sekunde 5 pekee toka alipokuwa amebamiza mlango huo, ngumi kali na nzito ya mtu mwenye kiganja cha maana ilikuwa inakuja usawa sura yake. Alipindisha shingo yake mpaka usawa wa mwisho kabisa. Ngumi ilipita na upepo mkali sana, na ilipotoa kwenye mbao ilitoboa kabisa mlango. Jitu hilo lilivuta na kushusha pumzi. TXO alikusanya nguvu zake kwenye mkono wa kushoto na kupeleka ngumi kali kwenye usawa mbavu za mtu huyo. Kama alivyotarajia, mtu huyo alizunguka na kuionyesha ngumi hiyo usawa kutokea. Aliunasa mkono wake akauzungusha kwa nguvu kisha akataka kupeleka kwenye goti lake. TXO alikataa. Mkono ulikuwa unaenda kuvunjwa huo. Kwenye matumizi makubwa ya kukataa, ngumi kali ilitoa kwenye upande wa kushoto wa sura yake. TXO alitembea hatua 3 kisha alisimama na kutikisa kichwa. Mwamba alishamfikia tena na teke kali kweli kweli. Alikwepa haraka na jamaa huyo alipitiliza akaenda kujishikiza kwenye kuta za banda hilo. Nikileta utani huyu mtu ataniua huyu. Mbona ana nguvu namna hii? Ana mwili mkubwa lakini kasi yake inanishangaza sana ise.
Wacha nijaribu bahati yangu. TXO aliongea kimoyomoyo huku akiwa anamtazama mtu huyo. Alipanga mguu mmoja mbele na kumsubiria. Jamaa alikuja kama kawaida, alipeleka ngumi ya kwanza, alipiga hewa, ya pili akapiga, ya tatu alidakwa kwa nguvu. Alipeleka mkono mwingine mzito, TXO akarudi nyuma kwa kasi na jamaa huyo alipitiliza, na sasa hivi alimpa mgongo TXO. Alipogeuka alikutana ana kwa ana na ngumi nzito kifuani. Alipangua kwa mkono wake wa kushoto imara sana. TXO hakufanya ajizi zaidi, akasubiri hatua chini ili kuachia teke kali sana lililoenda moja kwa moja kwenye kidevu cha mtu huyo. Teke hilo lilimnyanyua yeye na uzito wake. Alipotua chini kishindo kilisikika. Alijikusanya kwa kuzungusha miguu yake kisha akasimama. TXO sasa mwili ulikuwa umechangamka, na alichokuwa anaenda kumfanya mtu huyo ndio hicho kilichofanywa akapewa jina hilo la dawa hatari sana ya usingizi. Alipanga mikono yake imara kisha alimjia mtu huyo. Zilipelekwa ngumi kali za maana kwenye kila eneo hatari la mwili. Jitu hilo lenye mwili mkubwa lilizidiwa kasi na TXO ambaye mikono yake ilikuwa inaenda kwa kasi na mizito. Alipewa ngumi kali ya kushoto, akatema udenda mzito. Alinyanyuliwa na ngumi kali sana usawa wa kidevu chake tena kwa mara nyingine. Alizunguka kwa kasi, TXO akakamata kiganja chake kisha akapeleka kiwiko kikaenda usawa wa jicho la mtu huyo. Walipishana kwenye pigo hilo. Wakati TXO akiwa anapeleka maumivu makali kwenye jicho la mtu huyo, jamaa aliputua teke la mbavu. TXO alienda kujibamiza kwenye gari kisha akaanguka chini. Oh. Mtu huyo alitoa sauti ya mbweha ambaye alikuwa anaita wenzake kuomba msaada baada ya kuzidiwa. TXO hili likamshtua kidogo. Mtu huyo alitoka akitaka kukimbia, hili TXO alikataa kabisa kuliruhusu litokee. Haraka sana alifungua boksi moja humo ndani akatoa patasi na kutoka nayo nje himahima, akiwa anataka kuvuta hisia kujua ni wapi alipopotelea mtu huyo. Alisikia tena mtu yule akilia kama mbwa mwitu. E bana e. Nyumba hiyo ilikuwa nje ya jiji la Dazul. Upande wake wa mashariki palikuwa na poli kubwa sana ambalo ndiko ilipotokea sauti hiyo. TXO alichomoka mbio, namna alivyokuwa anaukata upepo ni balaa. Licha ya kiza kilichokuwa kimetanda usiku huo, bado aliweza kupishana na miti kwa kasi kubwa sana. Ndani ya dakika 3 walikuwa hapo katikati ya msitu, jitu hilo mbele lilikuwa linaita kuomba msaada. TXO alikuwa yuko nyuma yake. Aliupima uti wa mgongo wa mtu huyo. TXO alikimbia kwa kasi huku akiwa anazungusha patasi ambayo ilikuwa iko mikononi mwake. Alidunda kwenye moja kati ya mzizi mkubwa, akazunguka sarakasi angani kwa kasi kubwa. Alienda kutua mkono wake kwa nguvu kwenye uti wa mgongo wa jitu hilo. Patasi ilizama hapo. Jitu hilo ambalo lilikuwa limeshikilia jicho lake wakati wote likikimbia, aliunguruma kwa maumivu makali alikuwa ameyapata, akaenda chini. Mwili ulikataa kufanya chochote baada ya TXO kutengua moja kati ya pingili za uti wa mgongo wa mtu huyo. TXO alijinyanyua chini alipokuwa ameburuzwa na mtu huyo kwa kuwa alikuwa yuko na kasi. Alikuwa anataka kumsogelea mtu huyo. Ghafla mtu huyo alipigwa risasi mbili za kichwa akiwa yuko hapo hapo chini. TXO alipigwa risasi begani. Alijivuta kwa kasi na kujificha nyuma ya mti mmoja. TXO alipiga kelele kwa maumivu aliyokuwa ameyapata kwenye bega. Risasi kubwa ilikuwa imenasa kwenye mfupa wa bega lake. Uzito wa chuma hicho wakati kikitua kwenye bega lake moja kwa moja, TXO alielewa risasi hiyo ilisafiri zaidi ya mita 800 kuja kutua kwenye mwili wake. Aliendelea kupiga kelele kama mbinu ya kuwapa taarifa watu wao kuwa alikuwa ameumia na kwa kuwa mtu wao alishamuua basi wanaweza kwenda. Alisubiri kwa zaidi ya dakika 10 na ukimya ulipozidi aliinuka na kusogea alipofia mtu huyo. Kichwa kilikuwa kimetobolewa na risasi mbili kubwa na zinazotumika kwenye bunduki za masafa marefu. Ubongo na damu vilikuwa vinamwagika taratibu kwenda kwenye vumbi ambalo lilikuwa liko hapo chini alipokuwa amelala. TXO akiwa ameshikilia bega aliinama na kutazama mwili wa mtu huyo. Ulikuwa ni mwili mkubwa ambao umejengeka kwa mazoezi na sio kula. Hivyo ni wazi kabisa watu walikuwa wameweka pesa za maana kwenye kumtengeneza mtu kama huyo. Nimeunguza mamilioni ya pesa. Mtu wa kazi kama huyu anatengenezwa kwa dola nyingi sana. Lakini wanatoka wapi watu hawa na kwa nini wananifuata mimi mpaka huku? Nani ambaye ameongoza? Anatoka jeshi gani huyu? Au sio mwanajeshi, ni muuaji tu aliyetumwa kuja kuniua? Au TXO alishtuka sana baada ya kuona mtu huyo alikuwa na kipande cha ulimi tu mdomoni mwake.
Hapa alielewa kwa nini mtu huyo alikuwa anatumia sauti ya wanyama kuomba msaada baada ya kumpasua jicho alipompiga na kiwiko chake. Alichomoa patasi kwenye mwili wa mtu huyo na alitaka kuchomoa risasi ambayo ilikuwa imezama kwenye bega lake, lakini alikumbuka kuna magonjwa anaweza kuambukizwa kama atatumia kifaa hicho. Alinuka hapo chini na kwa mwendo wa kichovu sana alitembea kuondoka eneo hilo huku akiwa amejishika bega lake. Alirudi mpaka kwenye nyumba yake ya maficho. Kabla hajaingia humo ndani alitazama kama kuna mtu yoyote karibu na nyumba hiyo. Hakumwona mtu yoyote ule, na ndipo alipoingia ndani ya banda lake. Aliingia kule chini, alipogonga tu Carlos alishtuka kumwona TX wake ameumia namna hiyo. Haikuwa kawaida na lilikuwa ni jambo la kushangaza kumwona kiumbe huyo akiwa amejeruhiwa namna hiyo. Nini ambacho kimetokea? Tumekusubiri sana eti. Carlos aliongea kwa akiwa anafunga mlango wa ndani. TXO alitikisa kichwa kuonesha kusikitishwa sana na kile ambacho kilimkuta huko nje. Jeraha kubwa begani mwake ambalo lilikuwa limeacha sehemu hiyo ikionekanika hadi mfupa. Ilihitaji ujasiri kulitazama ise. Kama unavyojua mwili wa binadamu namna jinsi ambavyo unavyotisha ukichanwa na sehemu za ndani zikaonekana. Aliingia ndani ya chumba cha matibabu na kujifungia humo. Dija alishangaa sana alipoambiwa TXO waga anajitibu mwenyewe. Gerard, yani TXO, hayupo vile ambavyo wewe unamtazama. Alikuwa ni daktari mzuri tu. Mpaka pale kilipotokea kipindi ambacho watu walitumia dawa lakini wagonjwa wakawa haponi. Alifanya utafiti peke yake, akawagundua husika. Jeshi la polisi lilipokuja kumjua likaanza kumuinda bila hata kujua kwamba mtu huyo alikuwa ni komando na anafanya kazi kwenye kitengo maalum. Basi TXO alikuwa anawapunguza tu askari waliokuwa wanafuata maagizo na wanajua kabisa kwamba wanavunja sheria. Mambo yalivyokuwa magumu sana, jeshi nalo likawa limetuma watu kumtafuta TXO afe kabla ile siri hawajaifichua kwa wananchi. Waliferi baada ya TXO kwenda kwa mwandishi George Peter Mazinge. Je, akamficha na wakawa wanafanya mawasiliano mpaka alipofanikiwa kuandika kitabu chote ambacho ndani kimebeba ushahidi wote ikiwemo vifo vya wale waandishi wa habari watatu ambao TXO alijaribu kuwatumia kufikisha ujumbe kwa jamii. Ni daktari wa daraja la juu sana, lakini pia ni mtu hatari sana kwenye kupigana. Kuna tetesi kuwa alipokuwa anaumbwa TXO aliumbwa na roho ya paka. Pia aliumbwa na roho isiyokuwa na uoga hata kidogo ndani yake. Pia roho yake haina huruma. Akiambiwa huyu mtu ni wakufa kwa sababu baadaye atakuja kuleta madhara kwenye maisha yake, basi anakata kichwa na kumuondoa mtu huyo. Kiufupi TXO ni nusu binadamu nusu mnyama. Zureya alimueleza Dija ambaye alihitaji kujua kuhusu mwanaume huyo ambaye mpaka sasa hivi alikuwa hamuelewi hata kidogo. Sauti ya mwanaume huyo ilisikika kutoka ndani ya chumba cha matibabu. Alionekanika kuwa kwenye maumivu makali sana alipokuwa akijitibia majeraha yake. Kwa nini anajitibu mwenyewe na wakati nyie madaktari wenzake mpo? Sisi wa madaktari. Daktari ni yeye peke yake. Labda angelikuwepo Dr. Christine hapa, yeye ndiye ambaye huaga anamtibia. Pia kama nilivyokuambia, huyu TXO ni daktari wa jeshi la daraja la juu sana. Elimu yake juu ya majeraha yanayotokana na silaha kama hizi ameipata barani Ulaya. Hivyo sisi tunaamini kwamba anajua analolifanya. Nimewahi kufundishwa kuwa akili ya binadamu huaga inapoteza 40% ya umakini wake pale anapokuwa na furaha kupitiliza, hasira zinapopitiliza na maumivu yaliyopitiliza. Na wasiwasi huyu mtu anapojitibia mwenyewe, ipo siku atapoteza umakini na itakuwa ni habari nyingine kabisa tofauti na ile ambayo mlioizoea. Dija aliongea kwa akiwa anajishika kifuani kuonesha kusikitishwa na kelele za TXO ambaye alikuwa analia kwa maumivu ndani ya chumba hicho. Kupitia sauti ya mtu huyo ni wazi kabisa mtu angeweza kugundua mtu huyo alikuwa yupo kwenye maumivu yaliyopitiliza. Siku ya kwanza wakati namsikia TXO analia mwenyewe ndani ya chumba cha matibabu, nilihisi mtu huyo hawezi kabisa kupona. Nilimwonea huruma sana. Ila alipotoka alikuwa sawa na hakuwa na jeraha lolote lile kwenye mwili wake. Amezoea kujitibu mwenyewe kwa kutumia mionzi. Ni tiba ambayo ina maumivu makali sana. Unatakiwa kuwa imara sana ili kuweza kuhimili maumivu hayo. Ukiwa laini utaishia kupoteza fahamu. Na unapopoteza fahamu basi unakuwa unaanza upya, matibabu hayafanyi kazi yake. Basi kazi yenu ni ngumu na hatari sana. Sio ngumu ila ni hatari. Kazi yote ambayo inakupatia pesa nyingi sio kazi ngumu. Kazi inakuwa ngumu pale inapokupatia pesa ya kawaida na inautumikisha mwili kwa muda mrefu, au inakupatia pesa ndogo sana na wakati unafanya kazi kubwa kwa muda mrefu. Mimi sioni hii kazi kuwa ngumu. Wakati pesa nayoipata hapa hakuna mfanyakazi nchi ambaye anaweza kulipwa. Hata jeshini pia watu hawalipwi kama navyolipwa mimi hapa. Ugumu huo unauonea wapi mimi? Nani ambaye analipa hizo pesa? Yeye anazitoa wapi?
Hiyo ni siri ya kambi. Utajua taratibu hayo, wewe subiri tu uingie ndani zaidi. Zureia aligoma kumtaja mtu ambaye alikuwa anawalipa mbele ya Dija. Dija alielewa ni kweli hawezi kabisa kuambiwa kila kitu wakati hata hajakaribishwa bado. Licha ya mwanzo kujiona amepotea kufuatana na TXO, lakini taratibu muda ulivyokuwa unazidi kwenda ndivyo ambavyo Dija alijisi alikuwa amekuja sehemu sahihi zaidi ya maisha yake ya kucheza kamari. Mara yangu ya kwanza kumwona TXO pale kasino, hata sikujua kama anaweza kuwa mtu wa aina hii. Alivaa nadhifu na nisingeweza kumgundua kwamba anaweza kufanya mambo ya kijasiri namna hii. Alionekanika kama jokeri ambaye hana uoga wowote ule hata anapokuwa anacheza dau kubwa la kushtusha moyo. Lakini ghafla alibadilika ndani ya sekunde chache sana. Alitaka kumuua, alimuua yeye. Na nikishuhudia kwa mara ya kwanza kabisa mtu akipigwa risasi mbili za kichwa na kupoteza maisha. Aliyenipiga risasi pia alimuua mbele ya macho yangu. Kama nisingekuwa kwenye hali mbaya baada ya kupigwa risasi, basi nisingekubali kabisa kuondoka naye. Ila nilikuwa nipo kwenye hali ile na ni yeye pekee ndiye ambaye alikuwa kando yangu kwa ajili ya kuweza kuokoa maisha yangu. Nadhani naweza kukaa kando yake mpaka mwisho wa maisha yake. Na DJ alitaka kuendelea kuongea lakini alikatishwa na sauti ya mlango ambao ulifunguliwa na TXO. Alitoka akiwa na bandage kubwa begani alipokuwa amepigwa risasi. Carlos na Zuleia walishangaa sana. Jeraha limekataa kupona. Sasa sijui ni mwili umechoka au kuna kitu kingine ambacho waliongeza kwenye zile risasi. Mfupa umeunga mapema tu, ila mwili kufunga sasa ndio umekataa kabisa. Nimejaribu zaidi ya mara tatu, imeshindikana, na nahisi kwamba mwili wangu unaisha nguvu taratibu. Mkono wangu wa kushoto siwezi hata kuchezesha hivi vidole vyangu hivi. Nahisi hii hali itaenda kwenye mwili wote na mwisho wa siku sitakuwa na uwezo wa kufanya chochote kile. Tuwahi turudi nyumbani, la sivyo mnaweza kunipoteza hapa. TXO aliongea huku akiwa anakaa chini. Hizi alizoleta zilikuwa ni habari mbaya kusikika kwenye masikio ya watu hao wawili. Inavunja moyo kumuona shujaa ambaye anaweza kusimama mbele kabisa kwenye mstari wa vita anavyokuwa amekata tamaa kama alivyokuwa amekata tamaa TXO. Carlos alivyomtazama usoni TXO aligundua kuna kitu komando huyo hakusema, maana uso wake ulionekanika kujaa mashaka sana. Kulikuwa na dalili tatizo la TXO kuwa kubwa kuliko ambavyo alikuwa amelielezea. Walikusanya vitu kadhaa ambavyo wangeondoka navyo, walipandisha navyo juu na kuvipakia kwenye gari. Carlos alikuwa ni wa mwisho kumfuata TXO pale chini alipokuwa amekaa. Siwezi kunyanyuka hapa nilipo. Hata kope za macho yangu zinaelekea kunishinda ndugu yangu. Mara mwisho nilipokuwa nipo kwenye hali kama hii, nilifika ukingoni kabisa mwa maisha yangu, ila sikufika mwisho. TXO alishindwa kuendelea kuongea, alitikisa tu kichwa chake na machozi yalikuwa yanamtiririka. Nini kinaenda kufuata ndani ya simulizi ya Nihukumiwe Tena? Basi usikose kuungana nami katika sehemu ya 8 msikilizaji ya simulizi hii nzuri Nihukumiwe Tena, kujua nini kilijiri zaidi. TXO anakuambia aliwahi kufika katika hali kama hiyo ukingoni mwa maisha yake, lakini hakufika mwisho wa maisha. Vipi safari hii? Anaisha ukingoni au anamaliza kabisa mwendo? Tutajua hayo msikilizaji katika sehemu ya 8. Tukutane huko. Tuko na sehemu ya 8 msikilizaji ya msimu wa pili wa simulizi yetu tamu kweli kweli iendayo kwa jina la Nihukumiwe Tena. Katika sehemu iliyopita hapa naongelea sehemu ya 7 msimu wa pili, tulikuwa tumeishia pale ambapo TXO alikuwa anaongea baada ya kuwa alikuwa amejeruhiwa. Tuwahi kurudi nyumbani, la sivyo mnaweza kunipoteza hapa. TXO aliongea huku akiwa anakaa chini. Hizi alizoleta zilikuwa ni habari mbaya sana kusikia kwenye masikio ya watu hao wawili. Inavunja moyo kumuona shujaa ambaye anaweza kusimama mbele kabisa kwenye mstari wa vita anavyokuwa amekata tamaa kama alivyokuwa amekata tamaa TXO. Carlos alivyomtazama usoni TXO aligundua kwamba kuna kitu komando huyo hakusema, maana uso wake ulionekana kujaa mashaka sana. Kulikuwa na dalili tatizo la TXO kuwa kubwa kuliko alivyokuwa anaelezea. Walikusanya vitu ambavyo wangeondoka navyo, walipandisha navyo juu na kuvipakia kwenye gari. Carlos alikuwa ni wa mwisho kumfuata TXO pale chini alipokuwa amekaa. Siwezi kunyanyuka hapa nilipo. Hata kope za macho zinaendelea kunishinda ndugu yangu. Mara ya mwisho nilipokuwa kwenye hali kama hii, nilifika ukingoni kabisa wa maisha yangu, Ila sikufika mwisho. Texo alishindwa kuendelea kuongea, alitikisa tu kichwa na machozi yalikuwa yanamtiririka. Hapo ndipo tulikuwa tumeishia msikilizaji. Kilichoendelea basi kaa kwa kutulia, kwa sababu tayari niko nyuma ya mic hapa na bwana George daktari ameshafanya kazi yake kwa uzuri kabisa. Hivyo naendelea kukujuza pale pale tulipokuwa tumeishia. Simulizi Mix ndo ambao ameandaa simulizi hii na director ndo anayekusimulia kila kitu kinachohusiana na simulizi ya Nihukumiwe Tena. Na kama ni kupitia Android application inaitwa SMix hapo unakuwa unaipata simulizi yetu kwa haraka zaidi bila kusubiri. Endelea kubaki na mimi ili kuweza kujua nini kilijili katika simulizi hii iitwayo Nihukumiwe Tena. Karosi alimbeba Texo na haraka haraka alipandisha naye juu. Alimweka kwenye siti ya nyuma ya gari na kumsisitiza DJ amshikilie mtu huyo. Zureia aliondoa gari haraka sana kurejea ndani ya Black House. Ilikuwa ni usiku mnene, hivyo hakupata shida kuendesha gari kwenye spidi ya ajabu. Walifika Black House kiza kikiwa kinakaribia kuiacha dunia. Gate kubwa lilifunguliwa na wakaingia ndani. Sijaelewa nini kimempata? Dr. Christina aliuliza huku akiwa anafungua kitanda cha mgonjwa. Haraka Jenisi na Karosi walimbeba mtu huyo na kumpakia juu ya kitanda. Karosi hakuongea chochote cha zaidi, alimwaisha tu ndani kuona kama anaweza kupata matibabu zaidi. Waliingia kwenye lifti kwa pamoja. Alipokuwa amefika walitoka ndani ya lifti hiyo na haraka kilisukuma kitanda cha mgonjwa mpaka kwenye chumba cha matibabu ndani ya nyumba hiyo. Dr. Christina aliingia na Texo ndani ya chumba hicho huku akiwa na msaidizi wake ambaye alikuwa ni Mona. Huku nje walishikana mikono kwa pamoja wakatengeneza duara na kila mtu alifumba macho yake kuomba kwa dini yake juu ya afya ya mwenzao. Alilitisha sana kumuona Texo juu ya kitanda tena akiwa hana fahamu hata kidogo. Dr. Christine alikuwa yupo kwenye mtihani wa kuokoa maisha ya mwanaume anayempenda kwa dhati. Unadhani huu ndio utakuwa ni mwisho wa huyu mwamba? Sidhani kama inaweza kuwa hivyo. Ila naingiwa na mashaka sana kumuona katika hali kama ile. Ni mara ya kwanza kwangu. Mimi nilifanya naye kazi sehemu moja, jina lake limebandikwa ukutani kwa maandishi ya dhahabu. Katika orodha ya makomando wa nchi, yeye ni mmoja wa ambaye thamani yake ni kubwa sana. Inachukua miaka 10 jeshi kupata mtu ambaye jina lake linabandikwa kwa maandishi ya dhahabu kama lilivyobandikwa jina lake. Unaposoma na kupata mafunzo kwenye kambi zile, wao wanasema kwamba uwe imara na mvumilivu kama alivyokuwa Texo. Ana heshima kubwa sana kwenye jeshi letu, lakini bado hata mimi napata mashaka juu ya ile hali ambayo aliyokuwa nayo mtu huyo. Baba aliwahi kuniambia kwamba bila kuwa na silaha, yeye ndo raia wa nchi pekee ambaye anaweza kumpiga Texo. Sikuwahi kumuelewa, lakini hivi sasa naweza kumuelewa. Genesis na Kanali Beka walizungumza kwa sauti ya chini sana wakati wakiwa wanasubiri majibu kutoka kwa Dr. Christina ambaye alikuwa yuko ndani ya chumba cha matibabu na Mona. Muda ulienda na kama chumba hicho kingekuwa na dirisha linaloweza kuonesha ndani, basi wangesimama kwenye dirisha hilo kuweza kuchungulia nini kilikuwa kinaendelea humo ndani. Wakiwa na matumaini ya kutokea kwa miujiza yoyote ile, wa kwanza kutoka kwenye chumba hicho alikuwa ni Mona. Sura yake ilionyesha kwamba alikuwa ametoka kulia na amejifuta machozi. Walipomtazama usoni alishindwa kuendelea kujizuia. Mona aliangua kilio. Kanali Beka na Genesis walikuwa wa kwanza kuingia ndani ya chumba hicho. Carlos alisimama nyuma yao. Mashine iliyokuwa inaonyesha mapigo ya moyo ya mtu huyo, mstari ulikuwa umenyooka. Upande mwingine wa simulizi, mwili wa mzee Francis Kongozo uliokotwa siku mbili mbele pembezoni mwa bahari ya Hindi. Wavuvi waliokuwa wanatoka kwenye shughuli yao ya usiku mzima waliukuta ukiwa unaelea juu ya maji mita 400 kutoka ulipokuwa ufukwe wa Coco Beach. Waliuvuta kwa nyavu mpaka pembezoni kabisa mwa ufukwe hiyo maarufu zaidi jijini Dar es Salaam. Mwili ulikuwa umevimba sana, isingelikuwa rahisi mtu kumtambua mzee huyo. Walimfunika kwa kanga za kina mama waliokuwa wamekuja kununua samaki asubuhi hiyo. SP Kajoka aliongozana na Chichi na Neema walifika nusu saa tu toka walipokuwa wamepata taarifa za kuokotwa kwa mwili huo. Gari ya mzee huyo ilipatikana siku mbili nyuma eneo la Darajani alipokuwa amejitupa majini. Baada ya vipimo na kupigwa picha za kutosha, aliwaacha madaktari wauchukue mwili huo kwenda kuupatia hifadhi kabla ya mazishi yake. SP Kajoka alirudi makao makuu ya jeshi la polisi nchini humo. Ilipokuwa mahabusu ya kituo hicho alikuwa amehifadhiwa Amfrey, alienda moja kwa moja kumpa taarifa kwamba mzee walikuwa wanamtafuta aliokotwa akiwa ameshakufa. Nilijua tu hawezi kumwacha ibada hili. Sasa hapo ni vigumu sana kuweza kujua wameenda wapi hao ndugu zangu. Amfrey aliongea kumtizama usoni ASP Kajoka.
Tunaendelea kufuatilia ni wapi ambako wamepelekwa mabinti hawa. Matumaini yangu baada ya siku kadhaa tutakuwa tumeshapata angalau chochote kitakachotuwezesha kujua ni akina nani hawa na kwa nini wamefanya hivyo. Sio hawa pekee, ila kumbuka hata babangu pia amepotea na haijulikani alipo mpaka sasa hivi. Hilo pia tunalifuatilia kwa ukaribu zaidi. Watabainika tu ni akina nani hawa watu. Na pia hawa watu wana nia kutuua sisi. Si uliona gari yangu namna jinsi ilivyotobolewa kwa risasi? Usiwe na wasiwasi, mimi nipo hapa, nitakulinda siku zote. Hakuna mtu atakayetokea kukuletea madhara yote yale. SP Kajoka alijikuta akiwa amejisahau kabisa katika matamshi yake. Neema aliyekuwa amesimama nyuma yake alimgusa begani na kumuuliza, vipi, mbona kama unapitiliza mipaka wewe? Nataka nikuombe kitu, unaweza kusogea karibu yangu zaidi? Humphrey aliongea kwa akimtazama ASP usoni Kajoka, ambaye kauli hiyo ilimuingia ndani kabisa moyo wake. Wewe unajua sisi sio magaidi. Na babangu hajui kabisa kuwa gaidi, au sio? Humphrey alimuuliza SP Kajoka ambaye alitikisa kichwa kukubaliana na jambo hilo. Humphrey alitabasamu baada ya jibu hilo la kimya kimya. Sawa, mimi nataka nikuamini wewe. Nitakachokupa hiki ni kama nimekupa maisha yangu. Hivyo kama utafanya vile ninavyotaka mimi, utakuwa umeniokoa niendelee kubaki hai, na kama utachagua kwenda upande wa serikali, basi utakuwa umechagua kunizika. Humphrey aliongea kwa sauti ya chini sana huku macho yake akiwa hapo kwa Neema ambaye alipokuwa amesimama alikuwa anajitahidi sana kutanua masikio yake mpaka mwisho apate kusikia chochote, ila aliambulia pato. Humphrey alichomoa kucha yake ya kidole gumba na kuiweka kwenye mfuko wa vazi la polisi huyo alikuwa amevaa SP Kajoka. Ndani ya hiyo kucha kuna maisha yangu mimi. Nenda ukaone namna ambavyo unaweza kunisaidia kupata nafasi nyingine ya kuishi. Humphrey aliongea kwa mafumbo, fumbo ambalo lilimchanganya asijue mwanamke huyo alikuwa anamaanisha nini. Umetumia lugha ngumu sana, sielewi chochote kile. Hiyo ndio lugha pekee ambayo unaweza kuitumia ukaelewa. Hizi zingine zitakuchanganya sana na utashindwa kabisa kujua nataka unisaidie kivipi. Nenda na hiyo kucha. Nenda ukapigania maisha yangu. ASP Kajoka alikubali kufanya hivyo. Aliondoka peke yake kituoni hapo kurudi nyumbani kwa mama yake. Alimkuta mama yake akiwa amekaa anapitia magazeti. Alimpa salamu ya juu juu tu na kutaka kupitiliza chumbani, lakini mama huyo alimrudisha kijana wake. Nilikwambia siku ukirudi hapa nyumbani urudi na mwanamke. Mbona umerudi peke yako na unaingia ndani moja kwa moja? Tumerudi wawili mama, siko peke yangu. Huyo mwenzako yuko wapi? Mbona simuoni? SP Kajoka alitoa ile kucha kwenye mfuko wake, alimuonesha mama yake. Mama yake alimnasa kofi kali sana usoni. Haikuwa mara ya kwanza kwake kupigwa kofi namna hiyo kwa sababu ya mwanamke, ila leo alipigwa pakauma sana kwa sababu alichojua yeye nyumbani hapo waliingia wawili na sio mmoja. Nimezaa mtoto mmoja tu na ni wewe. Hiki unachonifanyia mimi mama yako sio sahihi kabisa. Zamani sana mtu alikuwa akipata mtoto wa kiume basi anashukuru Mungu, na tabu pekee ambayo alikuwa anaomba mtoto wake isimfike ni kusababisha mimba akiwa ni kijana mdogo. Hey, kizazi hiki tunaishi kwenye zama ngumu sana. Mtoto ni baraka, lakini unaweza kuwa mzigo wa dhambi na ukakupeleka motoni. Hivi nimefanya nini mimi kunistahili maumivu kama haya? Mama aliongea akimaanisha kwamba alikuwa mtoto wa kiume ambaye sio riziki. Miaka 39 ya kuzaliwa SP Kajoka bila kuwa na mtoto wala mchumba wa kueleweka. Mama alikuwa na mashaka kijana wake kwamba kuna watu wanampumulia mgongoni. Maumivu ya kuwa na mtoto mmoja pekee wa kiume halafu awe sio maumivu ya kawaida ise kwa wazazi, hasa wenye mtoto mmoja tu kama wadawa. Usifikirie huko mama. Mimi mwanao ni mzima na ni mwanaume kama walivyo wanaume wengine. Na mwanamke ambaye nimemsubiria kwa kipindi kirefu hatimaye nilionana naye usiku kadhaa nyuma na nipo naye karibu sana. Na siku sio nyingi nitamleta mpaka hapa nyumbani umuone. Kofi hili ulilonipiga leo ni la mwisho, naomba usijirudie tena. Na kuamini vipi? Mama kauliza huku akiwa anavua miwani yake na kufuta machozi ambayo yalikuwa yametengeneza kwenye macho yake. SP Kajoka alimuonesha kucha ambayo alikuwa amepewa na Humphrey. Mapenzi ya askari huyo kwa mwanamke huyo yalikuwa makubwa sana. Wakati jeshi la polisi likimuona kama Humphrey kama muuaji asiyekuwa na huruma kwa namna alivyowaua wale watu wawili mtaani kwa wakina Mudrik, SP Kajoka kwa Humphrey aliona kivuli cha kupumzika maisha yake yote yaliyobaki. Baba wa binti huyo alikuwa anakabiliwa na shutuma za kufadhili ugaidi. Kaka wa binti huyo alikamatwa kwa kutaka kulipua hospitali kubwa na ya kutumainiwa nchini humo. Bado haya yote hayakutosha kabisa kumuonesha kasoro yote iliyopo kwa Humphrey. Hakukosea waliosema kwamba unaposimama upendo basi vitu vingine vyote huwaga vinakaa chini. Upendo unachukua nafasi na unatawala kila mahali.
Unafunika kila aina ya kasoro ya mtu na matendo yake, hata yale yanayomhusu kabisa. Umenidanganya mara nyingi sana na kukopesha imani kwa mara ya mwisho. Weka akilini mwako, hii ni mara ya mwisho. Ukija na kisingizio kingine chochote kile, basi mimi utakuwa umenikosa tayari. Kama huyo mwanamke yupo kweli, basi mtumie kunilipa imani niliyokukopesha. Mama aliongea kwa hisia kali sana. Aliokota gazeti lake mezani kwa mwendo wa kujivuta, alienda zake chumbani. SP Kajoka alikuwa ni kama amebakia njia panda. Humphrey alitaka apiganie maisha yake na mama pia alikuwa anataka SP Kajoka amtumie mwanamke huyo kulipa imani aliyokuwa amemkopesha. SP Kajoka alikuwa hana tofauti na mtu ambaye anatarajia kulipa deni kwa pesa isiyokuwa mfukoni mwake. Ni mtihani haswa. Basi bwana, upande mwingine kimya kilipita wakati Robert Akazi akiwa anawaza kuongea kitu. Madam Elo, Daniel Nalisisi, Abalo na Nicola Karbatichi bado walikuwa wanamsubiri kujua ni nani mtu huyo. Mtu ambaye katengeneza watu na wameweza kuingia mjini kufanya mashambulizi ya bila uoga. Unawasiliana na Bamza? Robert Akazi akamuuliza Madam Elo ambaye alitikisa kichwa kama ishara ya kukubali jambo hilo alikuwa analifanya. Na hisi ndiye mwenye hawa watu. Na alichokifanya ni kutosubiri zitimie siku 390. Ameshamkamata George Peter Mazinge. Kwa kuwa mmesema pale kituo cha polisi alikuwapo mtoto wake, basi inaonekana kwamba amewatuma pia kuwatafuta watoto wake wote. Akimaliza watoto tamia kwa watu wake wa karibu, na baada ya hapo ni kampuni pamoja na akaunti zake. Ile kazi ameamua kuifanya peke yake. Kama ni hivyo, si vibaya basi sisi tukae pembeni tuone nini kitakachotokea. Nina uhakika kwamba hatutaweza kufanikiwa kwenye hilo jambo. Hatuweza kufanikiwa hata kidogo. Yupo mtu mmoja atafanya vile asivyotarajia yeye. Robert Akazi aliongea kwa anatazama usoni vijana wake pamoja na Madam Elo. Bamuza ndiye mtu wa tatu katika wale ambao walikuwa wamepanga kumuua mwandishi George Peter Mazinge baada ya siku 390. Sidhani kama anaweza kufanya hivyo. Ni yeye, wala hakuna mtu mwingine ambaye anaweza kumiliki watu kama hawa. Yupo George Peter Mazinge anaweza kumiliki watu hawa. Fikiria, anamiliki mpaka yule shetani aliyekuwa anang'ata watu miaka 19 iliyopita. Sio kweli? Kweli. Tulimkamata kijana wake yule anaitwa Edo. Akiwa kwenye chumba cha mateso alitafuna mtu ambaye alikuwa anampatia mateso. Na vipimo vilivyofanyika vilionyesha kwamba alikuwa na sumu kama waliokuwa nayo wale watu wa lile genge ambalo Macmillan Mkonet aliwatafuna wote. Kama ni hivyo basi George Peter Mazinge atakuwa ni mtu hatari kuliko tunavyomfikiria. Na kama tutataka kuweza kufanikiwa kwenye hili jambo, basi tutakiwa kuweza kufuatilia kwa ukaribu sana yale matukio sita ya vifo vya wale watu waliokufa wakati ule. Tukipata uthibitisho kwamba ni yeye, basi tutaamua kwa sababu atagundulika kwamba ni kiumbe cha ajabu. Lakini ni ngumu kuamini kama ni yeye. Haonekaniki kabisa kuwa kiumbe cha ajabu namna hiyo. Haonekaniki kuwa mtu ajabu kufikia mpaka ngazi hiyo ya kuwa kama yule shetani. Wewe pia si unajua waandishi namna jinsi walivyo watu hatari. Inawezekana ule mpango aliupanga kwa miaka mingi sana. Alipoona unaweza kukamilika kwa asilimia akaufanya. Na kweli alifanikiwa, na hakuna mtu yote ambaye ameweza kabisa kumjua Macmillan Cornet mpaka hii leo ni nani. Uchunguzi uanze upya. Tufanye uchunguzi wa kina kuhusu huyo mtu, lakini pia tusisahau kwamba zimebaki siku 8 pekee kuelekea kwenye kutimiza azma yetu. Siku 8 ni nyingi sana, lakini tukipata sababu inaweza kuwa na mashiko ya George Peter Mazinge atakufa kifo cha haki. Tena tunaweza kabisa kuwaunganisha hapo na watoto wake. Wote tuseme kwamba ni viumbe wa ajabu. Kila baya lililowahi kutendeka tutaliandika kwa majina yao, na hata mauaji pia ya kutisha tutaandika kwa majina yao pia. Kabla ya watu kutuona kwamba tumemwonea, wataona kabisa tumefanya jambo zuri sana. Tufanye hivyo, na hata kama itashindikana kujua kama ni yeye, basi tutaamua tu, na hayo yote tutampakaza nayo tu. Sisi tumeshikilia mpini, wao wameshikilia kwenye makali. Wakijaribu tu kushindana na sisi, nadhani kwamba maumivu yake wanayafahamu, wataachia tu yani. Mjadala ulifungwa hapo. Madam Elo na Robert ya kazi haikujulikana kwa nini walikuwa wanataka sana kumuondoa duniani mwandishi huyo. Sasa walikuwa wanaenda kwenye uchunguzi kubaini kama Macmillan Cornet ni mwandishi George Peter Mazinge. Je, watafanikiwa kujua kama ni kweli? Na je, ni yapi aliyoyafanya mtu huyo anayemuita shetani Macmillan Cornet? Basi endelea kubaki na mimi msikilizaji, kwa sababu tupo katika sehemu ya 8 kujua hasa nini kilijiri ndani ya simulizi hii tamu ya Nihukumiwe Tena.
Iko hivi msikilizaji. Sawa eh? Tarehe 13 ya mwezi wa 12 mwaka 2071. Sawa eh? Mamlaka ya kupambana na madawa ya kulevya nchini Tanzania kupitia kitengo chake cha mawasiliano kilipokea barua ya mtandao iliyokuwa inataja majina ya watu 6 ambao walikuwa wanaunda genge lililokuwa linaitwa Kwaseta. Kwaseta lilikuwa ni genge kubwa zaidi la madawa ya kulevya kusini mwa jangwa la Sahara. Lilikuwa na nguvu kubwa na walifanya biashara hiyo bila wasiwasi kabisa. Genge hilo ambalo lilimiliki silaha na vyombo vya usafiri vya gharama sana, kwa hakika viliweka mikononi serikali ya nchi ya Tanzania pamoja na mamlaka zake zote zilizokuwa zikipinga madawa ya kulevya nchini humo. Rais Philip Rahim aliwahi kujitokeza hadharani na kukiri kushindwa kabisa kundi hilo, na alisema wazi kabisa kwamba hakuwa tayari kuendelea kupoteza askari wake na raia wake ambao walikuwa wanashirikiana kwenye vita dhidi ya uzaungao. Genge hilo lenye nguvu kupatikana kwenye nchi ndogo kama ya Tanzania kulifanya nchi nzima kunuka unga. Nchi ya Tanzania iliwahi kutoa msaada kwa wapiganaji kwa ajili ya kuweza kulidhibiti kundi hilo, lakini hawakufua dafu. Barua hiyo ndefu iliwataja watu watano wakiongozwa na Zungu la Unga, Evaluero, Gutman, Mwite Kuchi. Waliorodhesha kwenye barua hiyo pamoja na baadhi ya safari zao ambazo walisafirisha unga na idadi ya kilo walizokuwa wanasafirisha. Barua hiyo ilishtua sana mamlaka hiyo. Jeshi la polisi na idara ya usalama wa taifa walijiuliza mtu huyo alikuwa ametoka wapi na taarifa hiyo alikuwa ameipata wapi. Mtumaji wa barua hiyo aliitwa Macmillan Cornet. Ndani ya siku moja hiyo, jina Macmillan Cornet lilitamkwa mara nyingi sana kwenye ofisi za mamlaka hiyo ya ofisi ya usalama wa taifa. Yote ilikuwa ni katika kutafuta taarifa za mtu huyo. Barua ilikuwa ya wazi na walioisoma walikubali uandishi wa mtu huyo. Kwa barua kama hiyo walikuwa hawana namna ambavyo wanaweza kusema kwamba wanashindwa kuwashtaki watu hao. Mkurugenzi mkuu wa mamlaka ya kupambana na madawa kulevya wakati huo alinamisha kichwa chake chini baada ya kushuhudia majina pia na baadhi ya maafisa wa taasisi hiyo ambao walikuwa wanasaidia kufanyika kwa biashara hiyo haramu. Hii ni aibu kubwa sana kwetu sisi jeshi la polisi. Hivyo nataka kuweza kuificha aibu hii. Kama tutaitoa siri nje, sisi pia tutapata aibu kubwa ambayo hatujawahi kabisa kupata kwenye maisha yetu yote. Aliongea hivyo mkurugenzi huyo na maneno yake yaliungwa mkono na maafisa wote. Baada hapo walikubaliana kumtafuta Macmillan Cornet ili wamtandike na pengine kumpoteza kabisa, kwani alishaonesha kutaka kumwaga ugali wao. Makubaliano hayo yalienda mpaka kwenye jeshi la polisi na usalama wa taifa. Kwa pamoja walianza kumtafuta Macmillan Cornet. Walianza kumtafuta mtu huyo, lakini hakuna walichofanikiwa. Mtu huyo wakati akiwa anatafuta ndo kwanza alianza kuwauliza kuhusu majibu ya barua yake. Wao walikazana kumtafuta na yeye alikuwa anakazana kuwauliza kuhusu majibu yake. Wadukuzi kadhaa walikamatwa kwa kuhisiwa kuwa mtu huyo. Waliteswa mateso makali sana, lakini hakuna aliyeweza kukubali kuwa mtu huyo. Macmillan Cornet akawa maarufu midomoni mwa maafisa usalama, na kila kulipokucha walimjadili yeye tu. Walimtafuta sana, walipochoka kumtafuta walimpa nafasi ajitokeze, naye aliwaambia atajitokeza siku moja. Tarehe 29 mwezi wa pili mwaka 2072, Macmillan Cornet alituma barua ya kimtandao kwenda kwa mamlaka hiyo. Safari iliambatana na onyo kali sana. Alitaka mamlaka hiyo kufanyia kazi barua aliyokuwa amewaandikia. Mwishoni mwa barua hiyo aliandika kama mamlaka hiyo zimeshindwa kuwakamata watu, basi yeye atachukua maisha ya watu hao ambao wanaangamiza nguvu kazi ya taifa, wanalichafua taifa na wanaliangamiza taifa hilo dogo zaidi barani Afrika. Safari hii alionekanika kuwa serious sana. Mamlaka ilichofanya ilikuwa ni kuwapa tahadhari watu hao kwamba kuna mtu anaitwa Macmillan Cornet alitoa taarifa hiyo kwao. Walipokea kwa dharau sana. Kwanza walisema hizo ni kelele za chura tu, haziwezi kabisa kuwazuia wao kama tembo kuendelea kunywa maji. Zilipita siku 6 kutoka Macmillan Cornet atume barua hiyo kwa mamlaka hiyo. Tarehe 7 ya mwezi wa 3 ya mwaka 2072, Macmillan Cornet alituma onyo kali kwenye genge la Kwaseta. Aliwapa siku 10 tu za kuhama nchini humo. Aliwaambia kwamba watafute sehemu nyingine ambayo wanaweza kwenda kuichafua kwa biashara hiyo. Kwaseta Walikuja juu, walimtafuta sana Macmillan Cornet, lakini wao waliambulia patupu pia. Macmillan Cornet alituma barua zaidi ya 10 kuwasihi watu kuondoka nchini humo kwani aliona wanaharibu nchi hiyo. Kwaseta alimpa onyo kali sana kwamba siku watakapomkamata watamgawanya kwenye vipande vipande na nyama yake itapigwa mnada. Vita ya kutishiana ilihamia kwenye barua za kimtandao. Kupitia vita hiyo, Macmillan Cornet alitoa tarehe 31 ya mwezi wa 3 mwaka 2072 itakuwa ni siku ya kwanza ambayo kundi hilo litampoteza mmoja kati ya viongozi wa kundi hilo. Kwaseta walimpa taarifa kwamba wanamsubiri na wao walisema hiyo siku itakuwa ndo siku ya kifo cha mtu huyo waliyempa jina la panya wa mtandaoni. Viongozi wa kundi hilo walipewa taarifa kuhusu hiyo tarehe. Hivyo wote waliandaa ulinzi wa maana siku hiyo itakapofika kila mmoja aweze kumkabili mtu huyo kama atatokea. Siku zilienda na siku moja kabla ya siku hiyo Macmillan Cornet alituma muda na saa 7:19 usiku. Muda huu alituma kwenye mamlaka ya kupambana na madawa ya kulevya na kuwapa taarifa kwamba siku hiyo ataua mmoja wa viongozi wa genge hilo. Mamlaka walikaa pembeni kuona kama mtu huyo alikuwa analeta mchezo au alikuwa yuko serious. Wao walitambua ugumu wa genge hilo. Hivyo walimuona Macmillan Cornet kama mdukuzi tu mmoja mwenye mikono mizito sana. Siku ilifika na jioni ya siku hiyo majira ya saa 11 genge la Kwaseta walipokea taarifa ya kushangaza sana. Moja ya boti zao walizokuwa wanaziamini sana kusafirisha madawa ya kulevya kutoka kisiwani ilipotea baharini. Dereva pamoja na vijana walikuwa wametumwa kuhakikisha mzigo unafika salama walipotea hewani. Kuch alichanganyikiwa sana. Kilo 213 zilikuwa zinaenda kupotea katika mazingira ambayo hawakuelewa yamewezekana vipi. Usiku uliingia na watu hawakuonekanika kufika ufukweni na walitarajiwa kufika hapo saa 11. Hoja kubwa ilitanda kwenye mioyo yao. Hofu kubwa ilikuwa sio kuwapoteza vijana hao. Hofu yao ilikuwa ni juu ya mzigo ambao ulikuwa uko mashakani kupotea. Walipiga simu kila mahali. Walituma mpaka boti ya polisi kufanya doria huko baharini, lakini hakuna walichoambulia. Saa 6:40 usiku walipata taarifa kutoka kwa mashushushu kwamba kijana wao mmoja alionekanika mitaa ya maboma mawili akikusanya nguo zake kwenye kibanda chake na alikuwa anataka kutoroka. Kijana huyo alikuwa ni miongoni mwa wale ambao walikuwa wametumwa kusindikiza mzigo huo kutoka kisiwani kuja bara. Frank Mabadi maarufu kwa jina la Guneche hakuwa ufukweni. Alibaki kwenye chimbo lake tu akiwa na vijana watatu pekee. Taarifa hiyo ilipotoka, yeye ndo alikuwa kwanza kuambiwa kwamba wahi kwa maboma mawili. Guneche na vijana wake walitoka wakiwa na bastola zao. Waliingia kwenye gari na kuwahi huko maboma mawili lilikokuwa eneo la wakazi maskini. Watu wa kipato cha chini na waliokuwa wanaweza kumudu gharama ndogo tu za makazi ya watu ndio walikuwa wanaishi huko. Maboma mawili yalikuwa ni moja kati ya maficho mazuri ya vibaka na majambazi wadogo wadogo. Mara kwa mara polisi walifika mtaani hapo na vurugu zilikuwa ni mtindo mmoja. Saa 7:05 Guneche akiongozana na vijana watatu walifika mpaka mlangoni mwa nyumba ambapo alikuwa anaishi kijana huyo. Waliingia ndani kwa kuvunja kitasa cha mlango kwa kupiga risasi. Walipoingia tu ndani ya nyumba hiyo yenye vyumba vingi, walitazamana na korido ndefu sana. Taili zima na mlango mmoja uliokuwa umeingilia ulijibamiza kwa nguvu. Kiza cha kutisha kiliwafanya kuhangaika kutoa simu mfukoni. Mmoja alisikika akipiga kelele, kilichofuata ilikuwa ni kishindo chake wakati akiwa anatua chini. Guneche na vijana wake walishtuka wakati wakiwa wanaenda kuhangaika kuwasha tochi za simu zao. Mwingine aligeuka kimya kimya na kwa mbali zilisikika hatua za mtu akiwa anatokomea. Guneche alipowamulika vijana waliokuwa wamelala hapo chini alishangaa kuona kwamba wapo kimya. Alipojaribu kuwapima kama walikuwa wanapumua, walikuwa hawavuti hata pumzi. Kijana aliyemwacha amesimama alimdondokea mgongoni na kumshtua sana. Naye pia alikatishwa pumzi yake katika namna ambayo ni ya kutisha kweli kweli. Guneche alinyanyuka na kupiga risasi ovyo ovyo. Aliogopa sana na mwili wake ulimsisimuka kila alipokuwa anahisi kwamba kuna mtu alikuwa amesimama nyuma yake. Ila alipogeuka hakuna alichofanikiwa kukiona. Kilipita kimya cha dakika moja na ghafla alihisi mtu akiwa amempumulia pumzi kutokea mgongoni kwake. Aligeuka akiwa amekamata bastola, alipigwa na kiganja cha mkono kifuani. Kilimsukuma kwa nguvu akaenda kujibamiza ukutani kwa nguvu sana. Alienda chini mzima mzima. Guneche wala hakuwa mwana mazoezi, kila alipojaribu kunyanyuka alirudi chini. Mtu ambaye alimpiga kifua kwa nguvu alipiga goti kisha akamng'ata shingoni kwa nguvu na kutoka na kipande cha nyama ambacho alikitema hatua tatu kutoka hapo alipokuwa amelala Guneche.
Guneche alihisi maumivu makali sana mwilini mwake. Dakika moja pekee ndio ambayo ilikuwa imebaki kwenye maisha yake. Alipoishi dakika hiyo ikamalizika, Guneche alikuwa ni marehemu. Mtu huyo alitoa simu yake kubwa na kutazama muda, ilikuwa ni saa 7:19. Alitabasamu huku akiwa anajifuta damu zilizokuwa zimemchafua mdomo wake. Taratibu aliondoka zake, kazi yake ilikuwa imekamilika. Guneche na vijana wake watatu walikufa ndani ya dakika 3 pekee, tena bila mtu kupigwa risasi. Hayo yalikuwa ni mauaji ya kwanza yaliyofanywa na Macmillan Cornet. Kwenye muda kamili, yani saa 7:19 usiku, aliwapa taarifa mamlaka ya kupambana na madawa ya kulevya kwamba tayari alishawasaidia kumuondoa mtu mmoja kwenye genge la Kwaseta. Maafisa waliokuwa zamu usiku huo waliingia ndani ya magari na kuwahi huko maboma mawili kwenda kuona kama alichokisema mtu huyo ni kweli. Walifika na kwa kuwa nyumba walikuwa wameelekezwa, walifika ndani ya nyumba hiyo wakakuta miili ya watu ikiwa iko sakafuni kwenye korido hiyo ndefu. Macmillan Cornet alitimiza ahadi yake ya kwanza kabisa kwa muda sahihi. Vijana watatu walionekanika kupigwa na kitu kizito kwenye upande wa moyo, kitendo ambacho kilipelekea moyo kusimama na kushindwa kufanya kazi. Kwa kuwa walikuwa wamechelewa kupata huduma ya kwanza, walipoteza maisha. Mtu wa nne ambaye ni Guneche, ye majibu yalionyesha alikuwa ameng'atwa na kiumbe chenye sumu kali sana. Kuchi na genge lake walikuwa na siku mbaya zaidi kwenye maisha yao. Guneche aliondoka. Kilo 200 za mzigo pia zilikuwa zimepotelea baharini pamoja na vijana wao. Kifo hicho cha Guneche kiliwatoa nje MI0 kwa mara ya kwanza kabisa, wakaja kuonekanika hadharani baada ya kusikia kile kilichokuwa kimewakuta watu hao. Baada ya uchunguzi wa wiki nzima kwenye miili yao, waliamua kuweka kwenye orodha ya watu waliokuwa wanatafutwa zaidi mtu huyo aliyekuwa anaitwa Macmillan Cornet. Macmillan Cornet hakuishia hapo, aliendelea na utaratibu wake. Safari alitaja tarehe 16 ya mwezi wa 4 mwaka 2072 kwa itakuwa ni siku ya pili ambayo genge hilo litampoteza mtu wa pili. Taarifa hii haikupokewa kama ya kwanza. Hii ilipofika kwenye kundi, kila kigogo wa kundi hilo alijiapiza kulipa kisasi kwa mtu huyo ambaye alichukua maisha ya kipenzi chao Guneche. Hivyo ndivyo walivyokula kiapo wakiwa pamoja, lakini kila mmoja moyoni mwake alijua ukweli wake. Wakati wakiwa wanaionja hiyo siku, Kuchi alikuwa na mawasiliano ya karibu sana na kigogo mwenzake aliyekuwa anaitwa Henry Mwakasombe maarufu kwa jina la Moja Kogo. Kogo na Kuchi walikuwa ni kama mapacha. Waliambiana mambo mengi ya siri nje ya yale ambayo waliokuwa wanazungumza ndani ya genge hilo la kuuza madawa ya kulevya. Basi Kuchi alimueleza Gogo kwamba siku hiyo ikifika wajifiche sehemu ambayo yeye aliamini kwamba ina ulinzi mkali sana na mtu huyo hataweza kabisa kufika. Siku ilipofika alienda kujificha huko. Ilikuwa ni jumba kubwa la kifalme ambalo lilikuwa ufukweni. Walijaa walinzi wa kutosha kumzuia mtu asiyemjua. Muda ulienda na usiku, muda ukiwa umeenda sana, walimuokota Gogo chooni alikokuwa anaenda kukojoa akiwa amekufa na mwili wake ulishaanza kubadilika. Kumbe Macmillan Cornet alikuwa miongoni mwao akiwa na sura bandia. Alitangulia kumzimisha mlinzi ambaye alikuwa amemsindikiza kigogo huyo kwenda chooni kukojoa, kisha akamkamata kwa nguvu Goko na kumng'ata hapo shingoni. Kama kawaida, nyama iliyotolewa hapo ilitemwa hatua tatu kutoka alipokuwa amedondokea mtu huyo. Kuchi alidondoka na kupoteza maisha baada ya kumtazama Kogo akiwa ameshang'atwa na kiumbe huyo mwenye sumu kali sana. Mauaji haya ya pili, namna yalivyofanyika, yaliwafanya MI0 kumpandisha Macmillan Cornet mpaka kwenye 10 bora ya watu wanaotafutwa zaidi na kitengo hicho maalum jeshini. Na baada ya kifo cha Kogo ndipo mtu huyo akaanza kuhisiwa kuwa ni jini, kwani alikuwa anaua mtu katika muda ule ule aliokuwa ameutaja. Na pia watu walianza kusema kwamba alikuwa anawapumbaza watu. Muda anaoenda kufanya mauaji watu wanazubaa na wanakuja kushtuka akiwa tayari ameshafanya mauaji. MI0 wao walipingana na mawazo hayo ya watu wao, walisema kwamba mauaji huyo alitumia mbinu kali zinazotengenezwa na mtu mwenye maarifa makubwa na anayetumia akili kwa kiwango cha juu sana. Mchoro wa mauaji ulionyesha Macmillan Cornet alikuwa amekodi jumba hilo na alitumia kuazimisha watu maarufu waliokuwa wanafika nchini Tanzania waliohitaji usiri na ulinzi kweli kweli. Gharama hazikuwa kubwa sana tofauti na huduma ilivyokuwa inatolewa hapo. Ndani ya miaka miwili ambayo Macmillan Cornet alikuwa anamiliki jumba hilo, Likajizolea umaarufu kuwa ni jumba salama. Watu wengi walienda hapo na kuondoka nchini Tanzania wakiwa salama. Kuch alipokuwa anatafuta sehemu ya kujificha yeye na kigogo mwenzake, aliona sehemu hiyo ni salama zaidi. Kumbe walishinda humo ndani na Macmillan Cornet ambaye hesabu zake zilikuwa ziko sawa sawia. Baada ya upelelezi na kuupata mchoro huu, MIO walimpandisha Macmillan Cornet mpaka nafasi ya kwanza kuwa ndiye mtu hatari na anayetafutwa zaidi na idara hiyo. MIO walimtaja Macmillan Cornet kuwa ni muuaji hatari na anayetumia akili kubwa kufanikisha mauaji. Je, wewe unasemaje kuhusu Macmillan Cornet na matukio yake? Basi endelea kubaki na mimi kwa sababu hii ni sehemu ya 8 msikilizaji. Tunaendelea kufuatilia kwa karibu sana simulizi ya Nihukumiwe. Tunakumbusha tu msikilizaji kwamba kuna t-shirt special kwa ajili ya simulizi hii tamu kweli kweli itayo Nihukumiwe Tena. Hapo mbele ya t-shirt hiyo kuna nembo ya Simulizi Mix Family pale, yani logo inakuwepo pale na maandishi ya Simulizi Mix Family, lakini pia kuna kuwa na picha ya simulizi hii tamu, cover lake la Nihukumiwe Tena liko pale mbele. Nyuma imeandikwa kwa maandishi makubwa Nihukumiwe Tena, maandishi madogo yakasema kwamba simulizi ya mapigano na kuonyesha kwamba inapatikana katika YouTube channel ya Simulizi Mix. Sasa wewe usikose t-shirt hii kwa bei poa kabisa, na ni bei special kwa ajili ya t-shirt hii tu ya Nihukumiwe Tena. Msikilizaji wangu wa ukweli, basi wote tutoke katika sare moja ya t-shirt hii nzuri. Tucheki kupitia nambari yetu ya ofisi 0677062012 ili uweze kupewa namna ya kuweza kujipatia t-shirt yako kwa popote pale duniani tunakufikia. Kama simulizi imekufikia, basi ni uhakika kwamba t-shirt zetu pia zinaweza kufikia hapo ulipo kwa bei poa kabisa. Endelea kubaki na mimi. Hii ikiwa ni sehemu ya 8 ya msimu wa pili wa simulizi yetu tamu itwayo Nihukumiwe Tena. Rekodi zote za mauaji ya vigogo hao 6 wa genge la Kwaseta zilikuwa ndani ya kambi ya MIO. Na waliokuwa wanazichambua rekodi hizo ilikuwa ni timu ya Madam Elo akishirikiana na watu wa Robert Akazi. Kazi ilikuwa ni ngumu, lakini waliifanya kwa nguvu zote. Walichotaka kukipata ilikuwa ni kuwa na uhakika kuwa Macmillan Cornet anaweza kuwa George Peter Mazinge. Tayari Genesis alishaonesha kuwa na kile ambacho alikifanya George Peter Mazinge miaka 19 nyuma. Moja kwa moja walihisi aliyekuwa anafanya matukio hayo miaka 19 iliyopita ni baba yake. Taarifa za mwandishi George Peter Mazinge za mwaka 2071 na mwaka 2072 zikaletwa mezani kutoka ofisi ya kutunza taarifa za watu. Ametupa kazi ngumu sana huyu mtu. Ametuchafulia na nchi yetu. Sisi tunawaza kwenda mbele lakini ameturudisha nyuma sana yani. Lakini tunatafuta ushahidi ambao utathibitisha kwamba mtu ni Macmillan Cornet. Vipi kama kila kitu kitaonyesha kwamba ni yeye? Je, mmejiandaa kuweza kukabiliana naye? Je, vipi kama ana watu kama yeye? Mnahisi tutamweza huyu? Nikola Krabatich aliuliza swali ambalo lilifanya chumba kizima kukaa kimya. Walikuwa wanafanya juhudi kujua kama Macmillan Cornet ni mwandishi George Peter Mazinge. Kama atagundua ni yeye, watamuweza au wanatafuta tu ushahidi na hawana ambacho wataweza kufanya? Ukiangalia haya matukio hapo, kuna tukio ambalo Kuchi na Soji ambao walijikamatisha na polisi na kukubali kumiliki genge hilo la madawa kulevya, waliomba polisi kuwaongezea ulinzi kwa walikuwa kwenye hatari ya kupoteza maisha kama wenzao. Polisi walifanya hivyo kweli. Soji na Kuchi walifikishwa mahakamani na kuhukumiwa jela miaka 15. Siku kupelekwa gerezani, msafara wa magari matatu ya polisi wakiwa na silaha za maana, lakini bado hawakufanikiwa kuwafikisha gerezani. Nini kilitokea? Alienda katikati yao na kuwachukua watu wawili. Siku inayofuata waliokotwa porini wakiwa wameoza. Serious? Ni hivyo tena, hakuwa askari polisi hata mmoja. Aliwachukua wao peke yao. Na ndio maana anasema kwamba Macmillan Cornet alikuwa ni jini na sio binadamu wa kawaida. Taarifa zilisemaje baada ya uchunguzi? Tarehe 7 mwezi wa 6 2072, Kuchi na Soji walikuwa ni vigogo wa madawa kulevya, walipandishwa kizimbani baada ya kukiri kuhusika kufanya biashara hiyo haramu. Pia walihusika kwenye mauaji ya watu kadhaa. Mahakama iliwahukumu kwenda jela miaka 15 watu wawili. Hukumu ambayo ilishangaza watu wengi sana, lakini hiyo ndo sheria bwana. Siku zote msumeno wa sheria huwaga hauna makali ya kutosha kukata na kuleta maumivu pale unapopitishwa pesa juu yake. Kuchi na Soji walikubali kwenda jela kutumikia mvua hizo za kutosha. Gari la magereza lilikuwa lipo katikati. Mbele zilikuwa zimetangulia gari mbili za polisi na nyuma ilikuwepo gari moja. Safari ilikuwa ni ya kwenda gereza lililokuwa linaitwa Ngonga. Gereza ambalo lilikuwa mji wa kihistoria Mosul.
Lilijengwa pembezoni mwa milima ya Uluguru, katikati ya pori moja kubwa sana. Safari ya kupeleka huko watu hao wawili ilianza, palikuwa na umbali, hivyo kiza kiliingia wakiwa bado wako njiani. Barabara ya vumbi ya kwenda gerezani huko ukichanganya na mvua kubwa ambayo ilikuwa inanyesha zilifanya magari yao kutembea kwenye mwendo taratibu sana. Macmillan Connett alitoa taarifa nusu saa ijayo mbele angemaliza kazi ambayo ilikuwa imewashinda wengine. Taarifa hii ilisambaa haraka sana mpaka kwa askari ambao walikuwa wanamsindikiza watu wao kwenda gerezani. Askari walijiandaa kukabiliana na mtu yoyote yule pande yoyote atakayojitokeza. Zilibaki kilomita 16 kufika gerezani hapo. Barabara ilikuwa mbovu sana na ilikuwa imejaa tope jingi mno. Askari wakiwa wako makini na silaha zao ndani ya magari yao, ghafla walianza kuhisi uchovu sio kwa kawaida. Madereva alikuwa ni wa kwanza kulalamika kwamba walikuwa wanachoka taratibu taratibu. Uchovu uliongezeka taratibu mpaka wakaanza kusinzia baadhi ya askari. Dereva alijaribu kushusha kioo hewa ingie, vioo vya gari vilikataa kushuka. Hapo ndipo waliposhtuka. Ndani ya gari hizo walikuwa wanavuta dawa hatari sana ya usingizi mzito taratibu. Wakati ambao wanakuja kugundua hilo walikuwa wameshachoka sana. Hawakuwa na nguvu hata ya kuweza kuvunja chochote kile ili watoke nje. Taratibu alidondoka chini mmoja mmoja na mwisho magari hayo yalisimama. Watu wote ndani ya gari zote nne walikuwa wamelala usingizi mzito sana. Macmillan Connett alichomoka kutoka polini na kuliendea gari la magereza. Akiwa na kishikwambi mkononi mwake alifungua milango ya gari hilo kwa kutumia kifaa hicho. Baada ya hapo alikirudisha ndani ya begi lake. Aliingia ndani ya gari hilo, alivunja pingu alizokuwa amefungwa kwenye sakafu ya gari hilo, aliwachukua kwa mikono miwili kabisa na kutoka nao ndani ya gari hilo. Aliwaburuza kwenye eneo polini alikotokea. Kitendo cha kuwaburuza muda mrefu akipita nao kwenye baadhi ya maeneo yenye maji, walishtuka kutoka usingizini, lakini tayari walikuwa kwenye mikono ya mtu huyo. Simulizi ya maisha ya Kuchi na Soji iliishia baada ya zile dakika 30 ambazo Macmillan Connett alikuwa amezitaja. MIO walifika eneo hilo kwa helikopta na makomando wao walikuta askari wote wakiwa wamelala fufufu. Walifanya msako kwenye porilo kwa usiku mzima mpaka kuna kucha hawakupata kitu. Wakaendelea kutafuta mpaka jioni ndipo waliokota miili ya watu hao. Macmillan Connett alitimiza ahadi yake aliyokuwa ameitoa. Nikola Karabatic alimaliza kusimulia kwa ufupi. Robert Akazi na Madam Elo walitazamana usoni. Historia ya matukio ya mtu iliumiza kichwa, sehemu ambayo ilionekanika ngumu sana kufanya mauaji. Yeye alienda kiwepesi na akafanya alichokuwa anataka kufanya na kupotea. Matukio 6 ya mauaji ya vigogo hao wa madawa kulevya yalifukuza wauza unga wote nchini Tanzania. Waliogopa nchi hiyo kama wanavyoogopa kukamatwa akiwa kuna mzigo mkubwa. Hizi simulizi aliandika nani? Mbona zinavutia namna hii? Abado aliuliza huku akiwa anapitisha mkono usoni mwake. Ulikuwa ni usiku mnene na bado walikuwa wako macho wanapambana. Ziliandikwa hapa hapa MIO, maana wao ndio ambao walikuwa wanafanya uchunguzi kila kilipokuwa kinatokea tukio la kifo. Ukichambua hapo kwenye matukio yote 6 utaona ni kama vile yalishaandikwa na ndio maana alikuwa anatimia moja kwa moja. Pia unaweza kuona kwamba yaliandikwa kwa nini. Kwa sababu mwisho wa hayo matukio aliyeyafanya alifanikiwa kwa 100%. Huyu aliyefanya hichi kitu, huu ulikuwa ni mpango wake wa muda mrefu sana. Alishajua kabisa ni wakina nani wawe wa kwanza na wakina nani wawe wa mwisho. Inaposhangaza ni hapo alipokuwa anaweza kwenda sawa na muda kabisa. Hapo ndipo panaposhangaza sana. Na ni hapo hapo watu wanapohisi kwamba huyo mtu alikuwa ni jini na sio mtu wa kawaida. Hizi ni hesabu za kijasusi na zipo kwenye kanuni. Mtu anayejua kuzikokotoa vizuri basi waga zinatimia. Kama mnavyojua, njia ya kukotoa hesabu zinaweza kuwa nyingi, lakini jibu litakuwa ni moja. Ukitazama hapo, Macmillan Connett alipata shida sehemu moja pekee, kwenye kumua mtu wa kwanza. Huko kwingine kote watu walikuwa wanaingia kwenye njia zake wenyewe. Alianza kuzamisha boti hiyo kule baharini, akaondoka na kijana mmoja. Alijua fika kijana huyo akionekanika popote watamfuata. Hesabu zake zikatimia pale Gunech alipoenda maboma mawili. Hapo mchezo wake ukawa umeanza. Alijua tu watu hao watano yupo atakayekimbilia kwenye ile nyumba. Na alipokimbilia kule wawili, ambaye angeingia chooni usiku ndio huyu huyu ambaye angepita naye usiku huo. Hesabu zikatimia Kogo alipokuwa ameenda kukojoa. Hivyo kila kitu kilifanyika kwa mahesabu makali sana.
Hata hao waliokuwa wamekufa hapa mwishoni kabisa zilikuwa ni hesabu zake. Alijua fika watu watakaobaki mwishoni watajipeleka polisi. Nani asiogopa kifo? Pia alijua kama watu 10 gerezani watapelekwa. Tazama hapa, alijua fika kabisa kwamba hata kama watakapokuwa wanawapeleka gerezani basi askari wengi watawasindikiza. Kutokana na ubovu wa barabara, alijua fika kwamba watatumia muda mwingi njiani. Hivyo njia nzuri ilikuwa ni kuwafungia vifaa vyenye dawa ya usingizi kwenye magari yao, na dawa hiyo wangeivuta taratibu kwa muda mrefu. Mtasema huyu ni jini, lakini mimi naamini kabisa ni mwanadamu, ila ana mahesabu makali sana. Kama itathibitika ni yeye, basi sioni nafasi yetu dhidi yake sisi. Maana hatujui ametengeneza watu wangapi wenye uwezo kama wake. Maelezo ya Daniel Nalisi yajitosheleza, japo yalikuwa ni mawazo yake tu. Hofu sasa ilihamia kwao. Walianza kuona ni bora mtu huyo asiwe yeye, maana kama ni yeye basi kazi itakuwa imeingia ugumu kwa mara nyingine tena. Macmillan Cornet ambaye alijitambulisha kama kiongozi wa kundi la True Color alipotea miaka 19 iliyopita na hakusikika tena wala hakutuma tena barua wala taarifa yote ile. MIO alijaribu kwa nguvu zao zote kumtafuta mtu huyo, lakini juhudi zao ziligonga mwamba. Hawakufanikiwa kuijua hata sura ya mtu aliyefanya mauaji hayo. Walikamata watu kadhaa wakihisiwa kuwa mtu huyo, lakini mwisho wa siku waligundua kwamba walikuwa wanakamata watu sio. Kundi la True Color na kiongozi wao aliyejiita Macmillan Cornet wakawa adui nambari moja wa taasisi ya usalama wa taifa. Taarifa za George Peter Mazinge za mwaka 2072 zilionyesha alidanganya safari za nje mara 6 na hakwenda huko nje ya nchi. Hii ilikuwa ni dalili ya kwanza ambayo ilianza kuwapeleka walipotaka watu wao kufika. Pia taarifa ya mwaka 2071 ilionyesha mwandishi George Peter Mazinge alikwenda nchini Australia na kukaa miezi 6 akiwa likizo na mkewe. Australia si ndiko wanakopatikana hao nyoka wenyewe sumu? Robert Akazi aliongea kwa akiwa anaonyesha mji wa Melbourne ambao George Peter Mazinge na mkewe walikaa kwa miezi 6 aliyokuwa likizo kwenye nchi hiyo yenye baridi kali sana. Ndio, na wanapatikana kwenye nchi hiyo pekee. Hata sumu yake inauzwa kwenye nchi hiyo pekee na inagharimu maelfu ya dola za Kimarekani kwa dozi moja pekee. Lazima iwe gharama. Dozi moja ya hii sumu inaweza kuwa watu 100 ndani ya dakika 5. Mpaka hapo hatuhitaji jambo jingine kuthibitisha ya kwamba mtu huyu ndio yeye. Na bado vipi kama hata yeye hajui kama mtoto wake yupo hivi? Unajua sifa moja ya waandishi wa riwaya wewe? Niambie nijue. Huwezi kuishi karibu yake na asijue tabia zako. Kwenye riwaya zake anakuwa tayari ameshaandika mamilioni ya watu na tabia zao. Hivyo kukutambua wewe na tabia zako wala hahitaji siku nyingi. Ukifanya mambo mawili matatu tu basi anatambua tabia zako zote. Waandishi ni watu wazuri sana wakiamua kuwa wema, lakini wanapoamua kuwa watu wabaya ni hatari mno. Robert Akazi aliongea huku akijiamini mno kwa kile ambacho alikuwa anakisema. Aliungwa mkono na Daniel Nalisisi ambaye hapo mwanzo alishasema kwamba vifo vya vigogo wale wa madawa kulevya viliandikwa kwanza kwenye karatasi na zikapigwa hesabu za muda mrefu sana. Siku alipoamua kutimiza kila kitu kilienda kama alivyokuwa amepanga. Tunatakiwa kuanza kujipanga sasa. Tumeshajua aina ya mtu ambaye tunaenda kukabiliana naye. Ana watu wenye nguvu, ana wadukuzi hatari na mwisho yeye mwenyewe ni hatari mno. Robert Akazi aliongea kuhitimisha baada ya wao kufika makubaliano kwamba mwandishi George Peter Mazinge ndiye aliyekuwa mtu aliyejiita Macmillan Cornet miaka 19 iliyopita. Basi bwana, chumba kilikuwa kitupu na chenye kiza totoro. Rebecca aliposhtuka alijikuta yupo sakafuni. Sakafu ilikuwa ya baridi sana. Hivyo alimpa taarifa Rebecca, nyumba hiyo aliyokuwamo ilikuwa imejengwa eneo la kwenye baridi kali. Alikuwa mtupu kama alivyozaliwa. Hivyo dakika moja pekee ilitosha kumfanya akajikunyata ukutani, lakini ukuta nao pia ulikuwa ni wa baridi sana. Hakuna amefikaje fikaje hapo. Kumbukumbu zake za mwisho zilimkumbusha alikuwa yupo kwenye gari la babu yake mzee Francisco Ngozo. Kwa mazingira yaliyokuwa ndani ya chumba hicho na yeye alijikuta akiwa mtupu, alitambua wazi kwamba hakuwa sehemu salama. Alijishika kichwani akajikuta akiwa na kipara, moyo wake ulipasuka kwa hofu kubwa sana. Alinyolewa kipara bila kujitambua, moyo wake ulidunda kwa hofu kubwa sana. Macho yake taratibu yalikizoea kiza hicho na hapo aliweza kuona ubichi ambao ulikuwa kwa upande wa pili wa chumba hicho. Aliponyanyuka na kusogea mpaka eneo hilo, aligusa kimiminika hicho kilichokuwa ni kizito sana. Alikaza macho na kutazama, aligundua ilikuwa ni damu ya mtu ilikuwa imeganda mahali hapo.
Sasa aliweza kuona damu hiyo ikiwa imetapakaa eneo kubwa la chumba hicho. Rebeka alifumba macho na kusali kimoyomoyo atoke salama eneo hilo ambalo lilionekana kuwa ni hatari kwa maisha ya mwanadamu. Akiwa anazungusha macho humo ndani, mlango wa chumba hicho ulifunguliwa. Waliingia ndani wanaume wawili wakiwa na kiti cha chuma, walivaa mavazi yale yale meusi na kichwani walikuwa wamevaa soksi zilizotobolewa macho tu, pua pamoja na mdomo. Walimkamata kwa nguvu na kumweka kwenye kiti hicho. Alifungwa kamba tumboni, akafungwa kamba mikononi mpaka miguuni, alifungwa kwenye kiti hicho kizito. Watu hao waliondoka ndani ya chumba hicho bila hata kuongea chochote. Rebeka pia hakufungua kinywa chake kusema chochote. Zilipita dakika 10 akiwa yuko juu ya kiti hicho, mwili ulianza kuitika. Kamba ile ambayo alikuwa amefungwa ilimbana sana mwili wake kiasi kwamba alishindwa hata kupumua vizuri. Akiwa kwenye maumivu hayo, aliingia mwanamke ambaye alikuwa amevaa suruali nyeusi na fulana nyeusi ambayo ilikuwa na ua jeupe kwenye mfuko wake mdogo ambao ulikuwa kwenye kifua cha mwanamke huyo. Alitazama saa kisha aliacha tabasamu. Alijikoza mara kadhaa kisha alianza kuongea na Rebeka ambaye wakati alitamani sana zile kamba zingelegezwa hata kidogo basi. Jina lako tunalijua sisi ni Rebeka, mtoto wa Jaji Peter Mazinge. Najua utakuwa unajiuliza sana umefanya kosa gani mpaka umefanyiwa haya. Najua kwamba utakuwa unajiona unaonewa sana kwa sababu unajijua hakuna ulichofanya kinachostahili maumivu makali kama haya. Pole sana. Mwanamke aliongea akichomoa kisu kikali kwenye mfuko wake. Alimsogelea alipokuwa Rebeka kwenye kiti hicho, kisha alikitazama kile kisu chake kwa nguvu, alikita kisu hicho kwenye paja la binti huyo. Maumivu makali sana alihisi aliyokuwa amechomwa kwenye kisu. Alishindwa kuendelea kufumba mdomo wake, alilia kwa uchungu sana. Rebeka kwenye miaka yake 21, hii ilikuwa ni mara yake ya kwanza anapata maumivu makali kama haya. Mwanamke huyo katili alichomoa kisu hicho kwa nguvu, alikita tena kisu hicho kwenye paja hilo hilo. Alifanya hivyo zaidi ya mara 5. Mguu ukawa hautamaniki namna ulivyotobolewa tobolewa. Ukatili uliopitiliza kwa kiumbe hicho kisichokuwa na hatia. Ni kitu gani eti alifanya George Peter Mazinge mpaka watoto wake kustahili adhabu ya namna hii? Basi tuende katika sehemu inayofuata, itakuwa ni sehemu ya 9 msimu wa pili. Msikilizaji wa Simulizi Nihukumiwe Tena. I say, eti mtu anajua kabisa mtu hana kosa alafu eti ndo anamfanyia hicho alichomfanyia. Hivi ni kweli? Basi tutajua mengi zaidi msikilizaji, na nini mwisho wa yote, lakini tutaendelea kufuatilia simulizi kwa uzuri. Tutakuwa na sehemu ya 9 ya msimu wa pili wa Simulizi Nihukumiwe Tena. Mimi director ni mtunzi George Dr. Siara, Simulizi Mix ndio ambao wamefanikisha simulizi kupatikana kwa njia ya sauti. Hivyo usikose kuungana nami katika sehemu ya 9.